Lakini pia swala lingine ambalo linahusika ni swala la muda, kwamba tunapoamua kushiriki kwenye shughuli kama hizi basi tuzingatie wakati, hasa kwa sababu ni warsha ambayo inaendeshwa kila wiki. Itakuwa ni vizuri sana kuhakikisha kwamba tunafika kwa wakati ambao umepangwa ili kila kitu kiendelee vizuri. Baada ya kusema hayo, nijitambulishe kwenu. Jina langu ni Filipo Lubua, Filipo Gao Lubua. Mimi ni kwa asili ninatoka Tanzania. Mimi ni Mtanzania na kwa sasa mimi ni profesa katika chuo kikuu cha Pittsburgh. Chuo kikuu cha Pittsburgh kiko jimbo la Pennsylvania. Mimi ni mwalimu hapo katika chuo hicho. Nimefurahi sana kupata nafasi ya kujumuika nanyi katika warsha hii. Mimi pia ninakwenda kujifunza mengi pamoja nanyi. Katika maisha yangu ya kufundisha, mimi ni mwalimu wa masuala ya lugha, lakini ninafundisha pia kozi zinazohusiana na masuala ya teknolojia katika idara ambayo ninafundisha hapa chuoni kwetu. Kwa hivyo niko katika idara hii kufundisha masuala ya teknolojia na masuala ya lugha, masuala ya utamaduni na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Katika uzoefu wangu wa kufundisha, mara nyingi ninajifunza vitu vingi sana kutoka kwa wanafunzi wangu, na hili linanisaidia sana kwa sababu ninaamini kila mtu ana kitu cha kumsaidia mwingine kujifunza zaidi. Wale ambao wanaelewa zama hizi zinaitwa zama za ufahamu, information age. Zama za ufahamu, watu wanakuwa na uwezo wa kupata taarifa kwa urahisi sana, na kwa sababu watu wanapata taarifa kwa ufahamu kwa ukaribu, kwa urahisi sana, inawawezesha watu kuwa na mambo mengi wanayoyajua. Kwa hivyo kila mtu anajua kitu na kila mtu ana kitu cha kuleta mezani katika meza ya kujifunza. Kwa hivyo ninapokuwa darasani mara nyingi ninashirikisha wanafunzi wangu, tunajifunza pamoja. Hasa tunapokuwa tunafanya shughuli kama hizi za warsha. Ninapenda zaidi ninapoendesha warsha wakati wowote kuwajulisha wanafunzi wangu kwamba na wao ni washiriki kama na mie nilivyo mshiriki. Kwa hivyo tunashirikiana kwa pamoja kujifunza hapa. Kila mtu awe huru, ajifunze vizuri. Kama unataka kufurahia warsha hii, kuwa huru kuchangia, kuuliza maswali, kutoa maoni na kadhalika. Lakini kwa sababu najua wengine wenu mnatumia bundles huko mliko, ni vizuri uhakikishe kwamba una bando ya kutosha, kwa sababu shughuli hii itakuwa ya saa 1:30, angalau saa 1:30 hivi. Lakini swala lingine ambalo litakuwa la muhimu ni kwamba kama unajua huna bando ya kutosha, unaweza ukazima video yako, kwa sababu video inachukua data zaidi. Lakini kama hilo sio tatizo, basi ni vizuri tukionana, inakuwa kweli inakuwa vizuri zaidi. Sawa, sasa nadhani tuende moja kwa moja kwenye warsha. Bahati nzuri tushapata ombi tayari, tulishapatiwa ombi na tuanze moja kwa moja. Jambo la kwanza ambalo ninapenda kuanza nalo ni swali. Ni wangapi ambao wanaelewa maana ya lugha? Lugha ni nini? Nani anayejua anaweza kutuambia maana ya lugha? Kwa maneno rahisi ya namna yoyote ile. Lugha ni nini? Jamani, nimekuambieni mie ni mwalimu ninayependa kuzungumza, kujifunza na wanafunzi kwa pamoja. Kwa hivyo sitakuwa mhubiri hapa, tunajifunza. Hii ni warsha. Lugha ni nini jamani? Ha?
Mi naomba tuchangamke kwa sababu kuna watu wa Kiswahili wengi huku. Nafikiri lugha ni mawasiliano
Aha. Lugha ni mawasiliano.
ya kati ya watu wa kabila moja, kati ya watu wa kabila sehemu moja. I don't know if that true.
Lugha ni mawasiliano kati ya watu wa kabila moja. Aha, mwingine jamani, lugha ni nini? Na hii sio kwa watu wa Kiswahili jamani, hii kila mtu anajua lugha jamani. Hili sio swala la watu wa Kiswahili, ni mtu yeyote anaruhusiwa kusema lolote. Mimi ninayezungumza hapa nilisoma Kiswahili mpaka kidato cha nne tu. Kwa hivyo mengi ninayozungumza ya kilugha ni yale ambayo nina Ninatumia tu ufahamu wa kawaida. Karibu, kuna mtu alikuwa anazungumza.
Kwa upande wangu naweza kusema
Okay.
Aha,
hapo, sijui unanisikia?
nakusikia vizuri.
Ya, naweza kusema lugha ni mfumo wa sauti za nasibu ambazo watu fulani wa kundi maalum wanazitumia katika mawasiliano yao.
Okay. Mfumo wa sauti za nasibu, hiyo ni tafsiri nzuri ya kitaalamu zaidi. Ndio nadhani hiyo dada Grace alikuwa anasema wale walosoma Kiswahili. Ehe, mwingine jamani, nani anaweza kusema lugha ni nini? Kuna mwingine nilisikia.
Nashukuru Lubua.
Aha.
Lugha ni kama alivyotangulia kusema mwenzangu, ni mfumo wa mawasiliano ama ni mfumo wa sauti za nasibu ambao umekubaliwa katika jamii moja utumike kwa ajili ya kupashana habari.
Sawa sawa. Sawa, asante sana. Sasa tunaweza tukazungumza kuhusu tafsiri ya lugha kuanzia sasa hivi, tukashinda, tukalala, tukaamka, tunajadiliana lugha ni nini. Na kuna watu wanaenda wanataalamikia masuala kama haya. Hivyo tu lugha ni nini, basi watu wanajifunza kwa undani zaidi nadharia mbalimbali ambazo zinahusiana na lugha. Lakini kama ambavyo hizo tafsiri zimetolewa na wengine walosema, kuna kitu kimoja ambacho kinaibuka kuwa kinajitokeza katika tafsiri zote hizo ambazo zimetolewa. Kitu hicho ni mawasiliano. Kwa hivyo lugha ni chombo cha mawasiliano. Kwa tafsiri rahisi sana tunaweza tukaitumia hivyo, tukasema hivyo lugha ni chombo cha mawasiliano au ni alama za sauti zinazowawezesha watu kuwasiliana. Hilo ndilo jambo la kwanza ambalo ningependa tuliweke vizuri kidogo. Sasa wataalamu wa lugha wanazungumzia maana ya lugha zaidi kama sauti za nasibu, kwa sababu zinaibuka tu na zinavyoibuka zinatumika kwenye jamii fulani. Dada Grace alitaja watu wa kabila, kwa hivyo nadhani alimaanisha watu ambao wana uwezo wa kuwasiliana kwa lugha hiyo, wanaelewa alama hizo ambazo ziko zinazotumika. Sasa kitu kikubwa kinachohusika hapo ni mawasiliano, mawasiliano ya kutoa taarifa. Na lugha hiyo inawezesha wanaohusika katika mawasiliano kuelewa kinachoendelea. Nimeamua kuanza na hii kwa sababu ni muhimu sana. Unapojifunza kuhusu uandishi, uhariri, tafsiri, ni lazima uelewe maana ya lugha, kwamba lengo kubwa la lugha kama lugha ni kitu ambacho tulikipewa na Mungu kwa ajili ya kuwasiliana. Kibiblia, kwa namna ambavyo tunaona kwenye Biblia tangu mwanzo, kulikuwa na lugha moja ya kuwasiliana. Lugha mbalimbali zikajitokeza baadaye kwa sababu ya uasi. Mwanadamu alikuja akawa na malengo ambayo yalikuwa tofauti na Mungu. Mungu akaamua alete lugha tofauti tofauti. Sote tunaelewa kisa cha Nimrod, mnara wa Babeli ulivyoleta lugha mbalimbali. Lakini tutakapozungumza kwamba lengo hasa la Mungu kuleta lugha ni nini, lengo la awali kabisa alipoleta lugha tofauti tofauti kibiblia ni kwamba Mungu alikuja kuvuruga mawasiliano. Yaani hilo ndo lengo la kwanza ambalo Mungu alikuja nalo alipoleta lugha tofauti tofauti, kuvuruga mawasiliano, kwa sababu wale watu walikuwa wanasema lugha moja, wakaanza kujenga mnara, na walivyokuwa wanajenga mnara, mnara ule ulikuwa unakuwa kinyume na mpango wa Mungu. Walikuwa wanakusudia kuishi kwenye mnara huo kwa pamoja, na Biblia inasema ilikuwa kinyume na mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu alitaka watu wasambae duniani kote. Kwa hivyo Mungu akasema tufanyeje? Akasema tushuke, tuvuruge ulimi wao, tuvuruge ndimi zao. Kwa hivyo Mungu akaja akaleta lugha tofauti tofauti, akaharibu mawasiliano, akaweka vikundi vidogo vidogo vilivyokuwa vinaweza kuwasiliana. Sasa hiyo ikatuletea lugha tofauti tofauti, watu wakatawanyika, na kadri watu walivyotawanyika, lugha zikazidi kuzaliwa na kuzaliwa na kuzaliwa na kuwa nyingi zaidi. Kwa hivyo lugha nyingi ambazo tunazisema ni lugha ambazo zimezaliwa kwa watu kutawanyika na kukaa mbalimbali.
Ndo kitu ambacho kilituletea lugha tofauti tofauti. Sasa hiyo ni nadharia ya msingi kabisa ya kibiblia ambayo sote tunaelewa. Mara nyingi tukifikiria hii nadharia tunaichukulia juu juu kidogo, lakini ina msingi mkubwa sana katika masuala yanayohusisha kuwasiliana kwa njia tofauti tofauti. Sasa nina swali lingine. Kuna lugha ngapi duniani? Nani anajua kuna lugha ngapi, zinasemwa lugha ngapi duniani? Hello?
Somebody told me 7,000.
Ah, wewe unadhani nini?
Sina uhakika. But I think zinaweza zikafika hata 10,000 kwa sababu zile wanasema Biblia ilipaswa kutafsiriwa ni 7,000 lakini wametafsiri 3,000. So roughly iko hapo.
Aha, sawa. Asante. Mwingine nani ana namba tofauti? 7,000, 10,000? Kuna mwingine mwenye jibu au hata kama ni jibu hilo hilo unasema ah, mimi najua ni 10,000 au ni 15,000 au 7,000. Kuna mwingine? Sawa sawa. Kuna lugha takribani 7,000 duniani. Hizo ndizo ndio idadi ya lugha ambazo zinasemwa kote duniani. Nani anajua? Kwa sababu wengi wetu hapa ni Waafrika. Nani anajua kunasemwa lugha ngapi Afrika? Kuna mtu anajua? Ndugu Shadrack Mutundu, naona kama unajaribu kuzungumza lakini haujawasha maiki yako. Kama unazungumza nasi itabidi uwashe maiki kwanza ndo tutaweza kukusikia. Ngoja nikuwashie maiki yako. Karibu zungumza tafadhali.
No, kwanza nitamani kujua hizo lugha mnazosema ndio lugha rasmi au hata lugha maana unajua napata ugumu kidogo kujua ni lugha rasmi au maana kuna sehemu nyingine unaweza ukakuta kabisa hata kama ndani ya kabila unaweza kukuta kabila sehemu moja ya nchi wanasema mkoa fulani unajulikana kama kuna makabila makabila, lakini kuna kuwepo na lugha zingine tena zingine pembeni pembeni zipo. Na sisi labda mnaongea lugha rasmi naona.
Ya katika zama hizi hata mie sipendi kuhusianisha makabila na lugha. Makabila ni utamaduni, kuna mambo mengi yanayohusiana na utamaduni. Kwa hivyo makabila si lugha tu, japokuwa lugha ni sehemu ya utamaduni. Unaweza ukakuta watu wa makabila tofauti wanazungumza lugha moja. Lakini pia swala lingine ambalo umelitaja ni kana kwamba kuna lugha ambazo zinaitwa lugha na kuna lugha ambazo haziitwi lugha. Urasmi ni masuala ya kisiasa, siasa na mamlaka za kiserikali zinaleta urasmi na mambo mengine yanayofanana na hayo katika masuala ya lugha. Okay, nadhani kuna shida naiona hapo kidogo. Okay, sawa sawa. Yeah, kwa hivyo tunapozungumza lugha tunazungumzia lugha, kitu chochote ambayo, namna yote ambayo watu wanatumia kuwasiliana. Sijui huo urasmi utakujaje, lakini wanapokaa viongozi wa kiserikali, wanasiasa wanaposema ah, hii ndio lugha yetu tutakayoitumia, hapo ndo urasmi unakuja. Lakini vinginevyo lugha zote ni rasmi kwa sababu zinatumika kuwasiliana. Kwa hivyo hizi lugha 7,000 ambazo tunazisema ni lugha zinazotumika kwa mawasiliano kila mahali, mpaka zile ambazo unafikiri ni ndogo sana, hazina hadhi, kama ambavyo unaweza ukafikiri kwamba kuna lugha ambazo zimepewa hadhi kubwa. Ndio, kwa sababu kwa mfano Tanzania Kiswahili kimepewa hadhi kubwa kuliko lugha nyingine kwa sababu kinatumika kwa kiasi kikubwa katika muktadha rasmi ya kiserikali, ya kijamii na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo kuna lugha zaidi ya 7,000, lakini Afrika kuna lugha ngapi jamani? Hilo ndo swali langu liuliza. Nani anajua?
I'm thinking labda 2000 kwa sababu Tanzania tu ina 120. Mi nafikiri Afrika ndio tuna lugha nyingi. That's what I think. Kwa sababu Europe wanasema wana 14 tu, South America wana mbili tatu, so nafikiri sisi ndio tuna maelfu sasa. Asante.
Ndio, uko sahihi kabisa. Afrika ina one third ya lugha zinazosemwa duniani. Theluthi moja ya lugha zinazosemwa duniani zinasemwa Afrika. Kwa hivyo Afrika kunazungumzwa lugha zaidi ya 2,000. Ni lugha nyingi sana. Kwa hivyo mnaweza mkaona kwamba Afrika kuna utajiri, ni kwa sababu pia masuala ya ukoloni yaliteka bara letu Na tukafikiri kwamba umbuji kwenye Kiingereza na Kifaransa, hizo lugha za kikoloni, basi hiyo ndo umaana sana. Lakini tuna utajiri wa lugha na hiyo pia inamaanisha tuna utajiri wa tamaduni katika Afrika. Sasa nimeanzia hapo kwa sababu tunazungumza kuhusu mawasiliano na ili uwasiliane unahitaji lugha. Kitu kingine ambacho ningependa kukigusia ni kwamba lugha zinapatikana katika mifumo miwili. Mfumo wa asili kabisa ambao uliletwa na Mungu, mifumo yote imeletwa na Mungu, lakini ule wa asili kabisa ambao kila mtu ameupewa, uko kwenye damu kwa namna fulani, ni ule uwezo wa kuwasiliana kwa mdomo, spoken language, lugha ya mazungumzo. Hiyo ni mojawapo ya aina za lugha ambazo tunaweza kuwasiliana nazo. Aina nyingine ni ya maandishi. Binadamu akakaa kwa utashi aliopewa na Mungu, wakabuni alama ambazo zinaweza kuwakilisha maneno yanayotamkwa. Kwa hivyo lugha ni vitamkwa, ndio. Lakini sasa binadamu akagundua njia nyingine ya kuwakilisha vitamkwa hivyo kwa maandishi, kwa alama, vimichoro vya aina aina ambavyo watu wanajifunza na wanajua kuvitumia kuelewa kile ambacho kingesemwa kwa mdomo. Kwa hivyo maandishi yalikuja miaka mingi sana baadaye, baada ya ile ya kusemwa. Hilo ni jambo lingine ambalo nilitaka niliweke vizuri, watu walielewe. Sasa sitaingia kwenye lugha ya kuzungumza. Hii inatumika sana. Lugha ya mazungumzo inatumika sana. Hii ndio inayotumika mimbarani, wahubiri wanapohubiri ndio wanachanganya, kuna vingine wanasoma, lakini unaposoma pia unabadilisha yale maandishi kwenda kwenye matamshi. Kwa hivyo unaipeleka kwenye kuzungumza. Nitaingia zaidi kwenye lugha ya maandishi kwa sababu hiyo ndio ambayo imetuleta hapa. Sasa kuna maswali muhimu ambayo nilitaka niyalete. Kwa nini maandishi ni njia muhimu ya mawasiliano? Na ni mambo gani yanayoweza kuathiri ubora wa kazi ya maandishi? Hayo ndio maswali ambayo tunaenda kuyaangalia katika warsha hii, hasa siku ya leo tunaenda kuangalia hayo maswala. Kwa nini maandishi ni njia muhimu ya mawasiliano na ni mambo gani yanayoweza kuathiri ubora wa kazi ya maandishi? Sasa tuanze na hilo swali la kwanza kwa ufupi tu. Kwa nini maandishi ni muhimu sana? Kwa nini Mungu alituletea njia hiyo ya maandishi kutumika katika mawasiliano? Ni kwa sababu lugha ya kutamka, ya mazungumzo, ya mdomo, spoken language, ina mipaka yake mingi sana. Mipaka ya lugha hiyo ni kwamba unaweza tu ukawasiliana kwa njia hiyo kama mko ana kwa ana, au kuna njia nyingine ya kiteknolojia kama hii ambayo imetuwezesha tumekuwa kama tuko ana kwa ana tunasikizana. Lakini kuna namna ambayo hatuwezi tukafikishiana ujumbe kwa namna hii. Hatuna hiyo njia ya kuwasiliana kwa namna hii. Kwa hivyo tunaweza tukaandika, tukaweka hizo alama, tukazituma zikaenda mbali, zikawafikia watu. Kwa hivyo hapo ndipo swala la maandishi linapokuja kuwa la muhimu sana, kwamba mimi ninahitaji kuwasiliana. Labda tuache hizi teknolojia kwa sababu sasa hivi teknolojia imetubadilishia mambo mengi sana. Lakini kama ujumbe huu ambao ninakupatieni sasa hivi, ningepaswa kuutoa ujumbe huu wakati ambapo hatujapata teknolojia hii ya Zoom na teknolojia za simu kwa mfano. Ningepaswa kuandika labda ujumbe huu na niutume uwafikie watu. Kwa hivyo maandishi yalikuwa yanatuwezesha kuwafikia watu ambao hatuko nao ana kwa ana. Maandishi yalikuwa yanawezesha na hata sasa hivi bado yanawezesha kufikisha ujumbe kwa watu ambao wako mbali sana. Maandishi yanawezesha kufikisha ujumbe kwa watu ambao tusingeweza kwa sababu yoyote ile kukutana nao na kuzungumza nao ana kwa ana. Kwa hivyo maandishi yanapata umuhimu huo kwa sababu yanaturahisishia zaidi kufikisha ujumbe. Sasa Mungu ameweka talanta ya maandishi kama moja ya njia za kuwasilisha habari, kuwagusa wengine, kubadilisha mtazamo wao hao wengine na kubadilisha maisha yao. Kwamba tumepewa hii kama talanta ya kutuwezesha kwanza kuwasilisha habari, pili kuwagusa watu wengine, tatu kujaribu kubadilisha mtazamo wao, na kwa kufanya hivyo pia kubadilisha maisha yao. Hilo ndilo kusudi kubwa ambalo Mungu alituletea maandishi. Sasa kuna aina za uandishi. Kuna aina za uandishi. Mimi nimeziweka katika aina kuu mbili kwa muktadha wetu tuliokuwa nao. Kuna uandishi wa kidunia na uandishi wa Kikristo. Uandishi wa kidunia na uandishi wa Kikristo. Naomba nitoe tahadhari hapa haraka. Tunaposema uandishi wa kidunia haina maana kwamba ni uandishi wa dhambi. Yaani kwamba basi ambaye haandiki uandishi wa Kikristo basi ni mtenda dhambi. Hapana, sicho ninachokisema hapa. Lakini nimetofautisha aina hizi za uandishi katika misingi ya malengo, kwamba kuna malengo gani hasa ambayo yamekusudiwa. Pale ambapo umekusudia kuandika, kutoa ujumbe wowote ule wa kimaandishi unaowajenga watu kijamii, kiakili, kimwili, bila kuhusisha ukiroho wa watu hao, basi huo nimeuita ni uandishi wa duniani. Na hapo ninajumuisha maandishi yote yanayoandikwa na wataalamu, wasomi wanaoandika kuhusu mada fulani, makala fulani, watu wanaochapisha vitabu vinavyotumika katika madarasa yetu, watu wanaoandika habari magazetini. Yaani maandishi yale ambayo malengo yake hasa sio kuwaleta watu kwa Yesu, ni kuwajenga katika namna nyingine za kijamii. Nimeyakusanya yote hayo, nimeyaita maandishi ya dunia. Mengine ni kwa ajili ya kuleta burudani. Kwenye lile kundi la WhatsApp niliona swali moja liliulizwa siku moja. Je, ni sahihi kwa Wakristo kuandika novels, riwaya? Sasa lengo langu sio kujibu sana swali hilo, lakini ni kusema kwamba kuna maandishi mengi yanayoandikwa duniani ambayo malengo yake ni kuburudisha watu, ambayo malengo yake ni kuelimisha watu, kuwapa elimu ya dunia, elimu ya mambo mbalimbali pia ambayo wamepewa. Sasa uandishi huo sitauhukumu wala sitasema kwamba ni uandishi mbaya. In fact mimi ni miongoni mwa waandishi wa namna hiyo pia. Mimi kama mwanataaluma ninahusika sana kwenye kuandika maandishi ya kitaaluma na mengine ya burudani. Mimi ninapenda sana kuandika mashairi. Ninapenda sana kuandika mashairi. Na mashairi ninayoandika siwezi kusema ni maandishi, ni mashairi ya Kikristo, ni mashairi ya kijamii tu ya kawaida yanayozungumzia masuala mbalimbali ya kijamii. Kuna washairi wengine wanaandika mashairi ambayo wanasema haya ni mashairi ya Kikristo kabisa. Namjua kwa mfano Pastor Mwashinga ambaye ni mtu tunafahamiana kwa sababu naye anapenda sana kuandika mashairi. Mimi pia ninapenda sana kuandika hadithi. Mimi nilishaandika riwaya ya Kiswahili, nadhani ilichapishwa mwaka 2014. Kwa hivyo hivyo vitu vipo, uandishi wa duniani. Lakini pia kuna uandishi wa Kikristo. Uandishi wa Kikristo una malengo ya tofauti kidogo na maalumu kidogo, labda niseme malengo maalumu kidogo. Sasa kwanza niseme kwamba naomba niwaonyeshe kile ambacho nacho kwenye slide yangu hapa. Waandishi na wahariri wa Kikristo ni watendakazi wenza katika shamba la kuokoa waliopotea na kuwezesha utume wa Kristo. Sasa hiki ndicho kinachotofautisha waandishi wa kidunia na waandishi wa Kikristo. Waandishi wa Kikristo wanatenda kazi Katika shamba la kuokoa waliopotea na kuwezesha utume wa Kristo. Mara chache sana ninaandika pia katika eneo hilo mimi binafsi. Ninapenda kuandika kidogo katika eneo hilo pia. Sijabobea humo sana, lakini ninaelewa kinachohitajika humo na kinachohitajika kufanyika. Kuna wachungaji wengi ambao wanaandika sana maeneo hayo. Kuna watu binafsi wengi wanaandika eneo hilo. Na hiki ndicho ambacho Dada Grace na timu yake walihitaji hasa tukiangalie. Sasa labda niseme kwamba hauwezi ukaelewa uandishi wa Kikristo ikiwa huelewi maana ya uandishi, ikiwa inajumuisha pamoja na uandishi wa kidunia. Yaani ule uandishi ambao haujalenga sana kwamba hiki ninachokiandika hapa ni kwa ajili ya kuwaleta watu kwa Yesu. Yaani kama hauelewi uandishi huo, kama haujasoma gazeti, kama hujawahi kusoma kitabu chochote kile hata cha kidunia, na simaanishi kwamba vitabu vya Kikristo haviwezi vikakupa hiyo elimu, lakini ikiwa haujajiweka katika kusoma na kuelewa maandishi, unaweza usielewe vizuri pia maana ya uandishi wa Kikristo. Lakini kinachotofautisha hao waandishi wa aina mbili ni malengo yao. Wana malengo gani? Kusudi hasa la hicho kinachoandikwa ni nini? Ni kuwaokoa watu kutoka dhambini au ni kwa malengo mengine ya kawaida ya kijamii, ya kitaaluma na kadhalika? Hilo ndilo swala la msingi hapo. Sasa mwandishi wa Kikristo ni nani? Nizungumzie zaidi, na napenda tuanze na Yohana 1 mstari wa 9 hadi 11. Ufunuo wa Yohana, kunradhi, ni Ufunuo wa Yohana, Ufunuo 1 9 hadi 11. Mimi ni Yohana mwamini mwenzenu. Tuko pamoja katika Yesu na tunashirikiana mambo haya: mateso, ufalme na uvumilivu wenye subira. Nilikuwa katika kisiwa cha Patmo kwa sababu nimekuwa mwaminifu kwa ujumbe wa Mungu na kwa ajili ya kweli ya Yesu. Aya ya 10 inasema, siku ya Bwana Roho Mtakatifu alinitawala. Nilisikia sauti kuu nyuma yangu iliyosikika kama tarumbeta. Ilisema, yaandike kwenye kitabu yale unayoyaona na uyatume kwa makanisa saba. Jamani, huyu ni Yohana anasema. Hapo mwisho anasema anaambiwa na hiyo sauti ambayo tunaelewa vizuri kwamba ilikuwa ni sauti ya Kristo. Yesu ndiye ambaye anampatia taarifa hiyo. Anasema, yaandike kwenye kitabu yale unayoyaona na uyatume kwa makanisa saba. Kwa hivyo ujumbe unatumwa kwa makanisa, kwa waumini. Na ujumbe huo kwa hakika pia unakuwa ni muhimu kwa wale ambao ni potential believers, potential church members, wale ambao ni waumini tarajali, ni wanakanisa tarajali, yani watakuja kuwa wanakanisa, wale ambao hawajaongoka bado. Ujumbe huo unakuwa ni wa muhimu kwao pia. Sasa huyo ni mwandishi wa Kristo, kuandika yale ambayo unapewa na Yesu Kristo na Roho wa Mungu, uyaandike, uyaweke kwenye kitabu na uyatume kwa makanisa. Sasa mwandishi Mkristo kwa tafsiri hiyo kutoka hapo katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1 kuanzia aya 9, mwandishi Mkristo ni mfuasi mwenye maarifa na ustadi juu ya Yesu Kristo. Kwanza ana maarifa na ustadi juu ya Yesu Kristo kwa sababu amevuviwa ustadi huo, na ambaye amepewa agizo na kuhamasishwa na Roho Mtakatifu kuandika mapenzi, njia na makusudi ya Mungu kwa maneno yanayoeleweka ili kuvutia waliopotea na kuwaandaa watakatifu kumtukuza na kumfurahia Mungu. Kwa hivyo kwanza ana ustadi juu ya Yesu Kristo, ana ustadi juu ya neno la Mungu, ana ustadi na amepewa agizo pia na Roho Mtakatifu na amehamasishwa na Roho Mtakatifu aandike ustadi huo alokuwa nao, na aandike mapenzi ya Mungu, aandike njia na makusudi ya Mungu, na sio aandike tu, aandike kwa maneno yanayoeleweka, kwa lugha inayoeleweka.
Ili kuvutia waliopotea na kuwaandaa watakatifu. Kila mtu anaweza kusema, lakini si kila mtu anaweza kuandika. Maana kusema kupo tu, lakini kuandika kunahitaji ufundi kidogo. Yaani unaweza ukawa ndio una ustadi unao, lakini ni lazima uwe na uwezo wa kupalilia utashi wako na stadi zako, skills. Study ni skills. Uwe na uwezo wa kutumia hizo skills, study, kufikisha huo ujumbe kwa namna inayofaa. Dada Grace mwanzoni alivyozungumza anasema sisi Waafrika hatuandiki, na ni kweli watu hawaandiki kwa sababu kuandika kuna ustadi na kunahitaji jitihada zaidi ya kusema. Ukitafuta wachungaji wanaohubiri, si wengi wao wanaandika, wanaweza kuzungumza, kuhubiri vizuri. Hata wahubiri wazuri sana wengi ambao tunawafahamu hawa si waandishi wazuri, hawawezi kuandika vizuri. Na ndio maana hii warsha sasa inakuwa ya muhimu, kwamba ndio unaweza ukawa umevuviwa na Roho wa Mungu, una stadi juu ya Kristo, una ujuzi kuhusu Yesu Kristo, lakini kama hujui kuandika, huo ujuzi wako hauwezi kuwafikia watu kwa njia ya maandishi. Kuna wengi wetu hapa tunayajua mengi sana, lakini tukakwambia andika kwenye karatasi tusome, ndio unaweza ukaandika, lakini ukaandika kwa namna ambayo haimvutii msomaji. Msomaji anatakiwa kuvutiwa. Hata kuhubiri kunahitaji ufundi wa kuhubiri. Kufundisha, ualimu kunahitaji ujuzi na ustadi wa kufundisha. Kuandika kunahitaji ustadi zaidi. Kwa hivyo wachungaji wengi, na hapa nimeona kuna wachungaji wengi wanajua kuhubiri, wape kalamu waandike, hawatakuandikia kitu kizuri sana, kwa sababu uandishi ni taaluma tofauti kidogo. Na bahati mbaya sana taasisi zetu zinazofundisha theolojia na masomo mengi ya Kikristo hazijaweka msisitizo mzuri sana kwenye stadi hiyo ya kuandika. Kwa hivyo watu wengi hawajui kuandika kwa sababu hawajapewa elimu hiyo. Wamepewa elimu ya kuhubiri, wamepewa elimu ya kuijua Biblia, lakini kuandika hawawezi kuandika. Sasa ngoja nikuonyesheni zaidi kwenye maandiko ya Biblia ili muelewe hili swala lina unyeti kiasi gani, na tunapoanza kuingia kwenye semina hii tuwe tunaelewa kwamba ni jambo gani tunahitaji kulifanya. Angalia hapa Luka 1:1. Tunajua kitabu kilichoandikwa na Daktari Luka kilikuwa kimeandikwa kwa Teofilo. Luka anamwambia Teofilo, Mheshimiwa Teofilo, anasema watu wengine wengi wamejaribu kuandika juu ya mambo yaliyotokea katikati yetu ili kuukamilisha mpango wa Mungu. Mambo hayo walioyaandika yanalingana na yale tuliyoyasikia kutoka kwa watu walioyaona tangu mwanzo. Aya ya 3. Na walimtumikia, oh, kumradhi, hiyo bado ni aya ya 2. Na walimtumikia Mungu kwa kuwaambia wengine ujumbe wake. Sasa 3, hapo ndipo kuanzia 3 ndiko ambapo nakuhitaji zaidi. Anasema nimechunguza kila kitu kwa makini tangu mwanzo. Huyu mtu amechunguza, amefanya utafiti. Si mwandishi tu, haandiki tu, hapana. Amefanya utafiti. Anasema nimechunguza kila kitu kwa makini tangu mwanzo na nimeona kuwa ni vyema nikuandikie kwa mpangilio mzuri. Kwa hivyo haandiki tu, Luka haandiki tu, hapana. Sio kwamba ndio mimi nimeyachunguza ninayajua, kwa hivyo ngoja tu niandike andike hapo niyaweke weke hapo. Anasema nimeona kuwa ni vyema nikuandikie kwa mpangilio mzuri. Kwa hivyo ni lazima kuandikwe kwa mpangilio mzuri. Na anasema nimefanya hivi ili uwe na uhakika kuwa yale ya uliyofundishwa ni ya kweli. Jamani, hiki kitu ni cha muhimu sana. Ni cha muhimu sana. Kuandika si kuandika tu, ni lazima kuandikwe kwa mpangilio mzuri. Ukisoma Isaya sura ya 30 mstari wa 8, kuna aya nyingi zinazofanana na hizo, lakini nilichagua hii aya ya Isaya 30 mstari wa 8. Niliona nitumie tafsiri ya Kiingereza kwa sababu ya Kiswahili sikupata tafsiri nzuri sana ya Kiswahili kwa swala hili, kwa aya hii. Inasema, Now go and write down these words. Write them in a book. They will stand until the end of time as a witness. Sasa nitatoa tafsiri ya kwangu hapa. Anasema hivi: sasa nenda uyaandike maneno haya, yaandike katika kitabu, yatasimama hadi mwisho wa wakati kama ushahidi. Kwa hivyo uandishi wa Kikristo ni utume. Tumetumwa na Yesu Kristo kuandika. Unapoandika Kikristo unatakiwa ujue kwamba umepewa utume. Utume huo unatoka kwa Mungu. Na Mungu anapokupa utume, hakupi utume tu. Utaona kwa manabii wengi waliambiwa hivyo, na ndio maana tunaweza kusoma habari za manabii. Tunasoma vitabu vya Yeremia, Danieli, sijui akina Amosi, kwa sababu waliandika. Yaani walichopewa ule utume hawakukisema tu, walikiandika vile vile. Na hili ni swala muhimu sana kwa sababu linazungumzia kile ambacho dada Grace alikisema mwanzoni kwamba sisi wa Afrika hatupendi kuandika na tuna lugha zaidi ya 2000 ambazo zinazungumzwa katika Afrika. Ni kwa namna gani tunatumia lugha hizo kufikisha ujumbe angalau kwa Waafrika wenzetu? Tumepewa huo utume. Kuzungumza mimbarani, kuhubiri hakutoshi. Ni kwa kiasi gani tunajihusisha katika kuandika? Na Biblia inasema ukiandika unaweka hiyo kama ushahidi hadi mwisho wa wakati. Watu wanaweza wakasoma wakapata taarifa hizo wakati wowote ule. Hata wewe ambaye ulipewa ujumbe huo utakapokuwa umetoweka, kwa sababu wewe hautakuwepo siku zote, watu watapata nafasi ya kusoma. Jamani, hili swala ni la muhimu sana kuelewa. Wanajua watu wengi hata wakati tunapofikiria Injili, wengi wanawekeza Injili yao kwenye kusimama mimbarani na kuhubiri, kusimama majukwaani kwenye effort, na sitaki kuambia watu kwamba hili ni kosa. Nadhani hilo ni sahihi, lakini kuna maeneo ambayo yanahitaji kufanyiwa, kupewa pia kipaumbele kuandika. Ni lazima kanisa liweze kutengeneza watu wanaoweza kuandika, na si kuandika tu, kuandika vizuri, uandishi wenye ushawishi. Tunasoma vitabu vya Ellen White. Watu wengi mnasoma vitabu vya Ellen White, sidhani kama mnaelewa kwamba kuna ufundi mwingi sana kwenye kuandika. Watu wengi wanaweza wakafikiri kwamba Ellen White actually alikuwa ni fundi sana wa kuandika. Alikuwa na ujumbe, lakini kuna mbinu nyingi ambazo zilitumika kwenye ujumbe wake, kufikisha ujumbe wake. Alikuwa na ujumbe, lakini pia kuna wahariri, kuna watu waliosoma maandiko yake wakabadilisha, wakahakikisha yanawekwa katika namna ambayo inavutia watu, inamvutia msomaji, inamwezesha msomaji kupenda kile anachokisoma. Kwa hivyo pia tunapozungumzia uandishi wa Kikristo ni lazima tujue kwamba wewe ambaye una ujumbe haikutoshelezi, haikufanyi uwe tayari kwamba wewe tu ndo unaweza ukaandika na kila kitu ikawa sawa. Kama wewe ni mchungaji, kama wewe ni mwandishi, unapoandika usifikiri kwamba wewe ndiwe unayejua kuweka vizuri kile unachokiandika. Ndo hapo swala la uhariri linapokuja. Ni lazima uwe na watu wengine, tena sio watu wa kawaida, wataalamu wa kuandika. Wanaweza wasiwe wataalamu wa ule ujumbe ambao unautoa, lakini wakawa wataalamu wa kuandika. Mimi nimesoma vitabu vya wachungaji wengi walioandika, havivutii hata kidogo. Unakishika, unasoma kidogo, unaweka pembeni, kwa sababu ndiyo kina ujumbe mzuri, lakini hakijaandikwa kwa ufundi ambao unastahiki. Kwa hivyo kama wewe ni mchungaji au wewe ni mtu unayetamani kuwa mwandishi, ni vizuri kuelewa kwamba ndiyo una ule uvuvio wa roho wa kuandika, ndiyo, lakini je, una uwezo wa kuweka ule ujumbe wako kwa namna ambayo inamvutia mtu? Elewa, hata Ellen White vitabu vyake viliwekwa vile tunavyoviona na wataalamu, watu waliokuwa na umbuji katika uandishi. Kwa hivyo ikiwa unatamani kuwa mwandishi mzuri kama alivyokuwa yule mama, ni vizuri ujue kwamba unahitajika kujiongeza na kuelewa kanuni zinazostahiki, zinazohitajika zaidi. Sasa Kuna kitu kimoja nikiweke vizuri hapo. Tunapozungumzia uandishi wa Kikristo, tunajua kwamba kuna wahusika watatu hapo. Kuna wahusika watatu. Na hiki ndicho kinachotofautisha uandishi wa Kikristo na uandishi wa kidunia. Uandishi wa kidunia una wahusika wawili wakuu, mwandishi na msomaji. Hapo katikati ya mwandishi na msomaji labda kuna wale wachapishaji, wale wahariri, watu wanaoangalia hiki kimekaa vizuri, hao bado hatuwaweki mbali, wapo. Lakini kuna makundi makubwa mawili hapo, kundi la mwandishi na kundi la msomaji. Uandishi wa Kikristo una makundi makubwa matatu. Kwanza, una chanzo. Chanzo si mwandishi, chanzo ni Roho wa Mungu au ni Mungu mwenyewe, tuseme hivyo. Chanzo ni Mungu mwenyewe, yaani ni ujumbe kupitia sasa Roho wa Mungu. Mungu anakupatia ujumbe huo, anakuambia nina ujumbe hapa, ninataka uandike. Kwa hivyo kimsingi, katika uandishi wa Kikristo mwandishi si mwenye ujumbe, siye mmiliki wa ujumbe huo. Mmiliki wa ujumbe huo ni chanzo chenyewe ambacho ni Mungu. Mwandishi anatia ufundi wake humo katika kuandika kile alichokipewa na Mungu. Ni sawa na kipaza sauti. Kipaza sauti hakitoi ujumbe wake chenyewe. Kipaza sauti kinaweka uteknolojia wake humo na kuongeza sauti hiyo kuwafikia watu wengine. Hiki ninachokisema hapa sio Zoom inayosema. Zoom inafikisha ujumbe kutoka kwenye chanzo ambacho ni mimi. Zoom inakuleteeni nyinyi huo ujumbe. Katika uandishi wa Kikristo, chanzo ni Mungu mwenyewe. Mwandishi anakuwa yeye ni chombo tu kinachotumika kufikisha ujumbe kwa kundi la tatu ambalo ni msomaji. Msomaji ni lile kundi la tatu. Kwa hivyo mwandishi yeyote Mkristo hawezi kujimilikisha uandishi huo. Mara nyingi ndiyo kwa sababu ya dunia ya kimaandishi tunawarejelea waandishi wa Kikristo, tunamrejelea Ellen White na waandishi wengine wazuri wa Kiadventista kama kina Mark Finley, tunawarejelea kama wao ndio, lakini ukweli ni kwamba hiyo tu ni namna ya kidunia ya kurejelea maandishi. Namna halisi ni kwamba Mungu amesema, kwa sababu ni uandishi unaotegemea chanzo ambacho ni Mungu. Kwa hivyo unapowaza kuwa mwandishi wa Kikristo ni sharti useme kwamba, ujue kwamba sio wewe, sio wewe, sio wewe mwenye chanzo, mwenye ujumbe huo. Huo ujumbe wewe unaufikisha tu, ujumbe huo unatoka kwa Mungu. Jamani, naomba niruhusu swali moja au mawili kabla hatujaendelea. Kuna swali lolote kwa yale ambayo tumeyajadili? Liko swali lolote? Kama una swali, washa maiki yako uzungumze. Ndugu Shadrack Mutundu, naona unajaribu kuzungumza. Ukitaka kuzungumza, washa maiki yako ndo tutaweza kukusikia. Ngoja nikusaidie kuwasha maiki yako. Lakini nasema hivyo kwa sababu kuna wengine sitawaona, hasa wale ambao hawajawasha video zao sitawaona. Kwa hivyo kama unataka kuzungumza, tafadhali washa maiki yako uzungumze. Karibu ndugu Shadrack.
Asante, asante Prof, na nakushukuru sana. Nataka niseme kama maneno mawili matatu whatever nitakapokuwa nimeongea. Kwanza nataka ni ulipoanza kusema habari ya, nitaka niongezee kitu kingine, sifa ya uandishi. Kwamba yale uliyosema mazuri, lakini kuna kitu kingine ambacho nitaka usisitize kwamba hiki kitu kinapokuwa kwenye uandishi kinadumu, ni kitu ambacho kinakaa, tunaweza kusema siku zote, kama ambavyo ulisema kama umeondoka, lakini chenyewe kitabaki kimesimama. Hiyo nitaka niseme hilo namba moja. Namba mbili, uliongelea habari za uandishi wa Kikristo. Unajua mimi wakati mwingine natekewaga, niseme hivi na Kiswahili kizuri, lakini natekewa, nashindwa kujua. Unajua sisi Waadventista wa Sabato tunajijua, tunajua kama tunajua neno, na sisi ndio tunaotambua sana kwamba neno la Mungu mara nyingi linatoka kwa Mungu mwenyewe. I'm not very much sure kama madhehebu mengine pia yana msimamo huo.
Make ninahisi kama wao wanajiandikia tu, wana utaratibu wao, wanaweza akasimama. Sina hakika kama pia wana miongozo hiyo kwa kweli. Inawezekana tukawa tunatofautiana. Sasa tunaposema lugha ya uandishi wa Kikristo, labda huwa najaribu tena kutuweka kwenda ndani, unaongelea pia kwa mpaka huo, utupe ufafanuzi. Kitu kingine nataka tu niongeze chepesi kwamba ili kusudi kufanikisha mambo hayo, kitu nimekuja tu kugundua kwamba nafikiri itabidi tujiongeze sana, hasa katika elimu. Kwa mfano hata namna ya kuandika Kiswahili, Kiswahili pia kimepanuka sana. Ina maana ili kusudi tuandike vizuri na chenye mvuto, lazima tujifunze sana Kiswahili kwa upana wake, ili tuwe tunaandika kama ni Kiswahili chenye kulemba, chenye kufumanaje nini, mpaka kila mtu aone kama kweli hichi kitu kilichoandikwa hapa kina mvuto, ni kizuri. Mungu akubariki. Asante mtumishi.
Asante sana. Umezungumza vizuri sana kuhusu niseme kudumu kwa maandishi. Hilo ni swala thabiti kabisa, lakini kuna kule kudumu kwa kidunia kwamba wewe utakuwa umetoka. Kwa wale ambao wanapenda kusoma maandishi ya kidunia pia, bila shaka wengi wenu mmesha kumsikia mtu anaitwa Shabani Robert. Nazungumzia kwa sababu ni miongoni mwa nguli waandishi wakubwa sana wa Kiswahili. Ameandika riwaya, ameandika mashairi sana, na watu wengi wanamzungumzia, hata wale ambao hawakuwahi kumjua kwa sababu alikufa miaka mingi iliyopita, bado wanasikia habari zake. Ni mwandishi. Kwa hivyo maandishi yake yamedumu mpaka leo. Lakini niwalete kwenye nani ya Kristo hapa. Ellen White ametoweka miaka mingi iliyopita, mpaka leo tunasoma maandishi yake. Ni mwandishi mashuhuri sana, ni miongoni mwa ni mwanamke mwandishi mwanamke aliyetafsiriwa kwa wingi sana, na hiyo ni tunatoa shukrani kwa kanisa la Waadventista kwa sababu ndio lilowezesha hilo kutafsiri maandishi yake kwa lugha nyingi sana duniani. Kwa hivyo maandishi yatadumu hata wewe utakapokuwa haupo, yale maandishi yatakuwepo. Tunaposoma Biblia leo kuhusu manabii na mitume walioandika Biblia, tunasoma maandiko yao kwa hata miaka mingi, miaka mingi sana, zaidi ya miaka maelfu na maelfu baada ya wao kufariki, tunasoma bado. Lakini kuna kitu kingine tunaweza tukaangalia kwa upande mwingine kwamba maandishi ya Kikristo yanadumu milele kwa sababu ni neno la Mungu na neno la Mungu linadumu milele. Hilo ni swala lingine la muhimu sana kwamba kudumu kwake sio kule kwa kidunia tu kwamba yani watu wataweza kuyasoma hata vizazi vijavyo. Yani yenyewe yale yenyewe yanayoyasema kama kweli ni maandiko yanayotoka kwa Mungu yanadumu milele kwa sababu ni neno la Mungu. Ndugu Emmanuel Ola, sijui kama ulitaka kuzungumza, ni kama nilikuwa na ukinyosha mkono. Karibu.
Asante, Mungu akubariki sana. Nina swali. Kuna waandishi wanajiita ni waandishi wa Kikristo, na uandishi wa Kikristo umesema wasijitambulishe kama wao ndio wenye ujumbe, bali wao ni chombo cha kufikisha ujumbe. Sasa vipi kwa hatari ambayo tunaweza tukawa nayo, mtu anajiona yeye ni mwandishi wa Kikristo, lakini uvuvio alioupata si wa Roho Mtakatifu, ni mawazo yake. Maana kuna wengine wanaandika mawazo yao, dhania zao juu ya Ukristo na juu ya mambo ambayo ni miongozo, na mingine hata inatumika kanisani, na kuna vitabu vingi kiasi kwamba tumeanza kuwa hata na hofu ya usomaji wa vitabu vingine, kwa sababu unakuta ni vitabu vya Kikristo, ni waandishi wa Kikristo, lakini vitabu vyao hatuna uhakika kwamba kweli waandishi wale kweli wamevuviwa na Roho Mtakatifu. Sijui tunalifanyaje ili kwa huyu ambaye ni mwandishi tuweze kutambua kwamba uandishi wake kweli ni wa Kikristo kama walivyoandika waandishi wengine ambao ni mitume na manabii waliopita. Asante.
Asante sana. Asante sana. Labda kwa ufupi tu ni kwamba walikuwepo hata zamani hizo walioandika, ambao wengine waliandika vitu ambavyo pengine hata havikuwa sahihi. Biblia inasema wakayachunguza maandiko waone kama mambo hayo ndivyo yalivyo. Kwa hivyo hilo ni swala la msingi sana kwamba tunapozungumzia maandishi ya Kikristo ni lazima tujue pia kwamba kama walivyo waneni wanaosema ni Wakristo lakini wananena maneno ambayo si sahihi, basi kuna waandishi wanaosema wanaweza kusema ni Wakristo lakini maandiko yao hayana uvuvio wa Roho wa Mungu. Kwa hivyo hilo ni swala la msingi sana. Bado katika zama hizi ambazo uandishi umepata nafasi kubwa sana, watu wanaweza kupata maandiko kwa urahisi sana. Kuna haja ya watu kuwa makini sana na kila kitu wanachokisoma, kwa sababu kuna vingine ambavyo vinaweza vikasemwa ni vya Kikristo lakini kiukweli havina msingi wake katika maandiko. Hata kama vitu hivyo vimeandikwa kwa lengo jema, vinaweza vikakosa msingi katika neno la Mungu. Na hilo ndilo swala msingi. Na hapa sitaki kusema watu wa madhehebu mengine, ni waandishi wote, hata walioko ndani ya kanisa la Waadventista. Kunradhi waheshimiwa wachungaji wangu, mimi sio mchungaji na sio mwanatheolojia. Kwa hivyo ninazungumza kwa namna ile ya kidunia zaidi ya namna ya ninavyoona uandishi. Kuna waandishi hata katika kanisa la Waadventista ambao wanaandika kwa lengo jema pengine, lakini ukweli ni kwamba maandiko yao ni ya kupotosha, kama vile ambavyo kwenye kanisa la Waadventista wanaweza wakasimama watu mimbarani wakahubiri injili ambayo haina misingi yake katika Biblia. Mnajua nilianzia mwanzoni mbali kwa sababu nilitaka watu wajue kwamba kuandika na kusema si vitu viwili tofauti. Kuandika ni kuwakilisha tu kile ambacho kingeweza kikasemwa kwa njia ya maandishi. Yaani kile ambacho ninaweza nikakisema, badala ya kukisema ninakiweka kwenye alama za kuandika, ujumbe unafika. Kwa hivyo hakuna utofauti wowote. Kwa sababu kitu kimeandikwa haina maana kwamba kiko sahihi, kiko tu sawa na kile ambacho kimesemwa. Ni ile tu kwamba uandishi unatakiwa upitie kwenye michujo mbalimbali. Watu wanaoelewa, kwa mfano niseme tu wazi kwamba wanaohusika katika uandishi wa kidunia wamefaulu zaidi katika swala hili kuliko wanaoandika Kikristo. Watu wengi wanaoandika Kristo wanaandika na wanasambaza kazi zao kwa sababu zimeandikwa jina la Mungu na watu wanafikiri ni sahihi. Lakini maandiko ya kidunia hasa ya kitaaluma, mimi ni mwanataaluma na ninaandika sana. Ninaandika kitu, ninapotaka kukichapisha kinapelekwa kwa wataalamu wengine, wanakiangalia, wanakichuja, wanasema hiki kitu kilichoandikwa hakilandani na nadharia zetu za kisomi. Kwa hivyo hiki kitu hakikubaliki kuchapishwa. Wengine wanaangalia wanasema, kuna mahali hapa tunadhani umekosea, hebu angalia hiki kitu vizuri. Umeona? Kwa hivyo wataalamu wengine wanakipitia. Uandishi wa Kikristo unaonekana kama umekuwa uandishi huria, na huo unaruhusu sana watu wengi kuandika vitu ambavyo si sahihi. Kwa hivyo ni lazima taasisi za Kikristo ziwe na misingi yake, na ndio kuna nyingine zinafanya hivyo kwamba kama unataka kuchapisha kwa mfano na wachapishaji wa Tanzania wanaitwa nini hawa? Wanaitwa Tumaini Publishers kama sikosei.
Ufunuo, Ufunuo Publishers.
Ufunuo. No, asante. Ufunuo Publishers. Unapoandika kitu ukataka kuchapisha na Ufunuo, watahakikisha kwamba kile unachokiandika wanakipitia kwanza, kitapewa wataalamu wa kukiangalia na wakasema tunadhani hapa kuna tatizo kidogo, kwa hivyo hakitachapishwa. Lakini kuna wale wanaoandika ambao hawachapishi na wanaitwa nini? Matibaa. Matibaa ni press. Hawachapishi na matibaa hizo ambazo ni rasmi. Kwa hivyo maandiko yanaweza yakachapishwa tu, naweza nikachapisha kitu chochote hata nikasambaza mwenyewe. Teknolojia sasa hivi inaruhusu hayo yote. Yaani ninaweza nikachapisha, ninaweza nikaandika, nikaenda mahali mtu mwenye mashine nikamwambia nitengenezee kitabu kitoke vizuri, nikasambaza, nikauza, nikapata, nikafanya biashara. Kwa hivyo hayo yote yanakuwepo. Sasa nyinyi walaji, wasomaji, ni vizuri mjue hilo, muangalie, mhakikishe kwamba hamuingii katika usomaji wa yale ambayo hayana mizizi yake, misingi yake kwa Roho wa Mungu na katika maandiko matakatifu. Tukumbuke Ellen White mwenyewe anasema yeye ni taa ndogo. Kwa hivyo ni lazima tuwe na waandishi ambao wanaelewa kwamba wao ni taa ndogo. Kuna taa kubwa ambayo ile ndiyo msingi halisi. Kwa hivyo kama haikuelekezi huko, unajua hapa kuna kitu kiko tofauti kidogo. Paulo anasema zipimeni hizo roho, sio? Angalieni kama haziendani na roho wa Mungu. Ni vizuri kuangalia yale yote ambayo tunayasoma. Na mimi niseme kitu kimoja, waandishi wa Kikristo hawatokei kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato tu. In fact kuna waandishi wengi ambao wengine ni wanathiolojia, wengine ni wataalamu tu wa masuala ya theolojia na falsafa za kidini, ambao wanaandika pia maneno mazuri yanayojenga kanisa kwa namna tofauti. Kwa sababu wao wanaandika kwa kufanya tafiti nyingi sana za kidunia, ndio. Kwa hivyo kuna maandiko mengi yanaweza kaandikwa hata na watu ambao si Wakristo, yanayoandika kuhusu masuala ya Kikristo, yakawa ni maandiko mazuri ambayo Wakristo wanaweza wakayasoma. Kwa hivyo hapa sisemi kwamba, na ndio maana mimi sipendi kuhukumu uandishi mwingine ambao tunaweza tukasema si uandishi wa Kikristo, kwa sababu kuna namna nyingi tunaweza tukajifunza kwa waandishi wa namna tofauti. Inategemea tu na malengo yako.
Kama mimi ninahitaji kujifunza habari za Mungu kwa undani, siwezi nikatafutia hiyo katika maktaba za duniani, nitatafutia kwenye maktaba za kiimani. Kama ninataka kujifunza masuala ya kijamii zaidi, ninaweza nikaangalia kwenye maktaba za kiduniani kwa sababu huko ninajua naweza nikapata mambo mengi. Karibu ndugu Ola.
Asante. Ya, kuna swali lingine nimepata katika uandishi wa Kikristo. Tunajua Yesu ametuelekeza kwamba mmepokea bure, toeni bure, na hasa kwa mtu ambaye anaamini kwamba ule ujumbe si wa kwake, yeye ni chombo ameufikisha. Kuna haki yoyote yeye kupanga bei ya kile kitu, kufanya kama uandishi wake ni biashara, kwamba sasa nimeandika kitabu hiki nitakiuza bei hii, ambavyo hata sisi ndani ya kanisa tunauza vitabu vyetu kwa gharama kubwa na tofauti, si kwamba kwa lengo tu la kukidhi zile gharama za uchapaji ili kitabu kingine, lakini unakuta gharama zimekuwa ni kubwa zaidi, aidha ni vitabu vya afya au ni vitabu tu vya mambo ya kiroho kama kawaida, lakini vina jina la kanisa kwamba ni vitabu. Tuna haki gani hapo? Asante.
Bwana Emmanuel Ola, unataka unitie matatani sasa, kwa sababu unauliza swali la msingi sana, lakini ambalo linagusa maslahi. Kanisa ni taasisi. Kama taasisi, kanisa lina maslahi yake kwenye maeneo tofauti tofauti. Maslahi mengine, na niseme hivi wazi kwa sababu sizungumzi hapa kwa niaba ya kanisa. Huu ni mtazamo wangu binafsi. Kwa bahati mbaya sana kanisa pia limeingia kwenye biashara. Linafanya biashara ya kila kitu. Lesoni watu wanazojifunza zinafanyiwa biashara. Vitabu mbalimbali vilivyoandikwa vinafanyiwa biashara. Hili swala linaleta mtifuano kidogo. Mimi nilipata bahati ya kuwepo kwenye kamati ya tafsiri ya division ya Amerika ya Kaskazini, North American Division. Dada Grace anajua, na hili swala linakuwa gumu kidogo, kutafuta namna ya kuweka matini zipatikane kwa lugha ya Kiswahili na kadhalika. Kuna changamoto kubwa sana kwa sababu kanisa wakati mwingine na mipango mbalimbali inafanywa kitaasisi zaidi kuliko kuweka maslahi ya kiroho mbele. Sasa sitazungumza kwa kina sana swala hilo, lakini kwa bahati mbaya lipo na ni vizuri tujue hivyo. Lakini hata hivyo pia ni vizuri niseme kwamba kanisa kama taasisi linahitaji fedha. Linahitaji fedha ili liweze kujiendesha. Ufunuo Publishers wanahitaji fedha ili ile ofisi iwepo pale ilipo. Kwa hivyo tukubaliane tu kwamba fedha inahitajika kwa kila kitu. Swala ni kwamba kipaumbele ni nini? Je, lengo ni kutengeneza faida au ni nini? Nani anayefaidika humo? Mifumo yetu ya usambazaji wa matini mbalimbali zilizoandikwa inatumikaje? Kuna watu ambao wanapata fedha nyingi, wanatengeneza faida kwenye lesoni kwa mfano. Kuna wengine ambao wamehodhi usambazaji wa lesoni hizo kwenye mitaa na makanisa na kanda mbalimbali. Mimi najua kwa sababu nauliza haya mambo mara nyingi, kwa sababu mimi ni mdau wa wale watu ambao wanasema you know, gara, na I mean, matini za kiroho sio za kufanyia biashara. Kwa hivyo napenda kuuliza haya mambo mara nyingi sana. Kwa hivyo kunafanyika biashara kanisani, unfortunately kunafanyika biashara sana. Ndio maana nikasema unanitia matatani kwa sababu unanifanya niseme kile ambacho kinaweza kikaleta karaha kwa wengine, lakini kwa sababu basi tunazungumzia masuala haya ya uandishi ni vizuri tuseme hivyo. Hata hivyo, wakati mwingine tukubaliane tu kwamba kuna gharama za uchapishaji ambazo zinahitajika zirejeshwe, na hasa kwa sababu sisi hatuna mitambo mizuri sana, wakati mwingine gharama hizo zinakuwa kubwa sana. Kwa hivyo inawezekana wale wanaopanga bei pia wanaangalia hayo yote. Sitaki kuwahukumu, lakini ni eneo ambalo linahitaji tahadhari kubwa sana, kubwa kubwa sana. Nadhani tuseme tu kwamba kila mmoja kwa nafasi yake aseme ole wangu mimi ikiwa kuna mtu atashindwa kusoma lesoni kwa sababu nimeweka bei ambayo haitafaa kwa mtu huyo, na ningeweza nikaweka bei ikawa bora zaidi ya ilivyo. Ole wangu mimi ikiwa kuna mtu atashindwa kusoma kitabu fulani, ujumbe fulani niliopewa na Mungu kwa sababu nimeweka bei ambayo ni kubwa kwa mtu huyo. Kila mmoja akifikiria hivyo, watu watarejea. Lakini elewa kwamba kanisa ni taasisi. Wakati mwingine viongozi wa kitaasisi wanafikiwa pia na ibilisi, Wanaweka masilahi ya kitaasisi mbele kuliko masilahi ya kiroho. Ni vizuri tuweze kutofautisha taasisi na kanisa kama ile entity ya kiroho. Kuna namna fulani vizuri tuiangalie hapa. Huo ni mjadala wa siku nyingine. Kama dada Grace atahitaji tujadili kwa kina, atatutafuta kwa semina nyingine ya namna hiyo, lakini tuelekee zaidi kwenye namna ya kuandika. Sawa, sasa
Ya, mwalimu, mimi nilikuwa nasema hivi, Ule vile vitu vinavyoandikwa kama vina makosa kama mlivyozungumza, vile vinapimwa kama jinsi ya vile vipimo vinne vya kumtesti nabii wa kweli, vile vya nabii akikwambia kitu fulani kama ni cha uongo au cha kweli, vile vipimo vya Biblia vile.
Ndio. Sawa sawa.
Ehe, alafu anasema
Unaweza ukavitaja kwa faida ambayo hawavijui.
Oho, moja, aseme kwamba Yesu ni Bwana. Mbili, yale anayosema yatokee.
Sawa.
Yesu ni Bwana, nafikiri ukimtaja yani, alafu nyingine inasema by their law and the testimony, if they don't speak according to this word, there is no light in them. Kuna vipimo vinne. Jamani, kuna mtu mwingine anaweza kunisaidia? Hivyo vipimo ni very important. Lakini pia nilikuwa nasema kwamba maandishi ya roho ya unabii alikuwa anasema watu 1,000 siku moja wataamini kwa ule ujumbe wa kimya. Kwa hiyo ni important, lakini machapisho ya kanisa kama taasisi it's okay in Tanzania kwa sababu hakuna competition. North American Division tuna Remnant Publication, tuna watu private wana publish. So kama kanisa aliendi na cutting edge, basi wanapitwa tu. So Tanzania sisi hatuna competition, kwa hiyo you take what they have, you have no choice. Asante.
Asante sana. Umesema vizuri, lazima wakiri, lakini dada Grace, kitu kingine ambacho bado unapaswa kukielewa ni kwamba Yakobo 2 mstari wa 19 inasemaje? Inasema Yakobo 2:19 anasema unaamini kuwa kuna Mungu mmoja? Vema, lakini hata mashetani huamini hivyo nao hutetemeka. Sasa nimesema hivyo kwa sababu sio kila anayekiri kwamba Yesu ni Bwana kweli anakiri Yesu ni Bwana. Hata mashetani anaweza yakakiri hivyo. Sasa hoja yangu ni nini kwa hicho ulichokisema? Ni kwamba vipimo vyote hivyo ambavyo visema lazima vihusishwe kuhakikisha kwamba huyu anayesema Yesu ni Bwana ni kweli anatoa ujumbe wa Yesu. Kwa hivyo kila kitu kipimwe kwa misingi yake.
Hiyo ni Mathayo 7. Hiyo ni Mathayo 7, anasema sio kila mtu aniitaye Bwana. So hicho ni kipimo kimoja. Alafu kitu kingine ambacho umeshasema, sorry to interject you.
Oh, ni sawa, ni sawa.
Yaani kanisa letu la Wasabato lina miaka kama 100 na kitu tu, si 180. Wenzetu we are standing on the shoulders of the giant. Kwa hiyo vitabu na nyimbo zote za theolojia ni vyao. Sasa sisi tumepewa ujumbe wa malaika watatu, wao wametufikisha mahali fulani na ni watu wema, so we have to know ujumbe wetu ni upi, na kwa sababu shule zetu zote za theolojia hatuna vitabu vya Kisabato, vyote tunavyotumia ni vya Pentecostal, so that's how it is na Wakatoliki. Asante.
Asante sana. Nadhani umesema vizuri sana ni kwamba kanisa letu linatumia maandishi ya watu wengine. Hilo liko dhahiri. Kwa hivyo nadhani Bwana Ola ulizungumza kuhusu waandishi wengine, hiyo inapata majibu yake vizuri tu hapo kwamba hata kanisa letu rasmi, hata katika kuwafunza wanathiolojia wetu wanasoma vitabu vingine. Wakati mwingine vinasomwa kwa ajili ya kuelewa theolojia ya wengine, ili wachungaji wetu waweze kuelewa vizuri kwamba ni kitu gani kiko vipi, wenzetu wanafikiri vipi, na sisi tuna mtazamo gani. Ni lazima kusoma vitabu vyao. Ni sawa na watu wanaosoma vitabu vya Kiislamu ili kuelewa Waislamu wanafikiri vipi. Lakini pia swala lingine ni kwamba tunaimba nyimbo nyingi kanisani ambazo hazikuandikwa na Waadventista. Nyimbo hizo zilikuwa zimeandikwa na watu wa madhehebu mengine. Je, hilo ni kosa? Hapana. Hasa waandishi, nimekuambieni mimi ni mshairi. Ushairi na utunzi wa nyimbo ni kitu kile kile. Nimewahi kuandika nyimbo na kuimba nyimbo pia. Ukweli ni kwamba wakati mwingine maandishi hasa ya nyimbo ni maandishi ambayo yanaambatana na hisia za mtunzi, hisia ambazo amekuwa nazo wakati huo, kwa sababu labda ameguswa na Roho wa Mungu au kwa sababu ameguswa na aina fulani ya changamoto za kimaisha. Umeona? Anapoandika, anaandika kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kinamsogeza karibu na Yesu, na wewe unaposikia wimbo huo au unapoimba wimbo huo inakusaidia vile vile kupata hisia hiyo na kuingia na kusogea karibu na Yesu. Kwa hivyo tunatumia maandishi ya watu mbalimbali. Ndio maana mimi sikutumia zaidi uandishi wa Kiadventista, nilitumia uandishi wa Kikristo.
Nikimaanisha kwamba Kristo yuko na misingi yake kwenye Biblia, na tunachoangalia kuhusu mwandishi huyo sio dhehebu lake. Kwangu mimi sidhani ni dhehebu lake, lakini ni Biblia. Inategemea tunaangalia hoja gani. Kwa hivyo hilo ni swala la msingi sana na ni vizuri kulizingatia. Ndugu Elias Luela, mwanzoni kulikuwa na changamoto kwenye maiki yako, lakini tujaribu tuone kama tutakusikia.
Asante, sijui kama mnanisikia hapo.
Nakusikia.
Okay. Nashukuru sana kwa mjadala ambao unaendelea. Ubarikiwe sana kwa kutuingiza ndani zaidi kwenye historia ya uandishi na hasa kwa baadhi ya waandishi ambao tunawaheshimu kama kina Luka. Sijajua kama umemgusia Paulo kwa sababu kuna wakati fulani nilikuwa nina shida na mtandao kidogo. Labda kama unanipata, aliuliza swali Bwana Ola kuhusiana na nitajua vipi kama huyu mtu aliyeandika mwandishi amevuviwa. Halo, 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 moja.
Ndio, tunakusikia, Tunakusikia, endelea.
Ndio. Nitajuaje kama mwandishi amevuviwa? Kwenye kitabu kuna kitabu kimoja hapa na nukuu kidogo, anasema kwamba ikiwa mwandishi ana wokovu wa Mungu, roho huyo huyo wa mwandishi
Ndugu, naona kuna shida ya mawasiliano kwako. Samahani, lakini umekuwa
atamgusa msomaji.
Inakuwa ni shida kidogo.
Ujumbe ulioandikwa chini kutoa kibali na humgusa kwa wakati mwandishi haishi maisha makamilifu, malaika.
Alright, pole sana ndugu Emmanuel. Samahani ndugu Elias. Tutaendelea. Unaweza ukaandika maoni yako kwenye chat hapo na watu wakapata kuya.
Nilikuwa na swali kidogo na mimi.
Karibu, karibu ndugu.
Nilikuwa na swali kidogo, nilikuwa natamani niweze kuuliza hapa. Tumejaribu kutuelekeza kwamba uandishi wa Kiadventista unatakiwa kuwaje, lakini umetueleza pia kwamba maandishi ya Kiadventista yana vyanzo vyake, mojawapo useme kwamba ni maandishi ambao yana sauti ya Mungu, yani yamevuviwa, yani unavuviwa, alafu then baadaye unapeleka message. Sasa swali langu ni kwamba mimi nimevuviwa na Roho kupeleka message fulani kwa umma, lakini kwa bahati mbaya skili za uandishi wa Kiadventista mimi sina na uwezo wa kuandika pia sina. Sasa kuna ndugu yangu ambaye au kuna mtu ambaye sio Muadventista na hajui misingi na skili za uandishi wa Kiadventista. Ujumbe ule nampatia, anauingiza kwenye maandishi kwa namna ambayo anaijua yeye kwa uandishi wa kwake yeye, ambao sio kwa ambao unafuata taratibu na misingi ya Kiadventista. Je, endapo kama ukifanya hivyo utakuwa umekwenda contra na inavyotakiwa au kwa namna moja ama nyingine anaweza ikawa yuko ninaweza nikawa niko sawa, maana hata wale nao wana ujuzi wao wa kuweza kupeleka message kwa umma. Asante.
Taratibu, kabla hujazima mic yako, taratibu unazozizungumzia ni zipi hasa? Taratibu
Umezungumza kwa mfano uandishi wa Kiadventista una namna yake. Kwanza unaandika, lazima wakati mwingine huo umevuviwa kwamba hii message unaitoa sio unaitoa kwa utashi wako, lakini unaitoa kwa utashi wa hiyo message umeitoa somewhere, kwa mfano umevuviwa. Sasa namna ya kuweza kuingiza kwenye maandishi, skills za kuingiza kwenye uandishi sina, namtumia yule mtu wa kidunia ambaye ataingiza kwa kutumia knowledge na skills zake akaifikisha kwa umma. Hapo ndio swali langu liko hapo. Asante.
Asante sana. Sawa, sasa nadhani taratibu za kuandika za Kiadventista nadhani zinatofautiana.
Kinachoangaliwa nadhani kinachoweza kuitwa kwamba taratibu za kuandika za Kiadventista ni kwamba unachoandika kiwe kinahusiana na mafundisho ya Kiadventista. Nadhani hilo ndilo swala la msingi zaidi. Nadhani hicho ndicho ninachoweza kusema zaidi, ndio utaratibu wa kuandika Kiadventista. Tunapozungumzia utaratibu wa kuandika Kikristo, mimi ninaangalia katika ujumla wake sana kwamba Kikristo unahakikisha tu kwamba maandiko unayoyaandika yanahusiana na yanalingana na misingi iliyowekwa na Biblia, ambayo ukifanya hivyo, kwa sababu kanisa la Kiadventista ni kanisa la kibiblia, litakuwa pia utakuwa umezingatia misingi hiyo. Lakini kuna kitu kingine ambacho nadhani umekizungumzia ambacho ni tofauti kidogo, kwamba kama wewe hauna uwezo wa kuandika vizuri, wewe si mtaalamu, una ujumbe lakini si mtaalamu, ndio unaweza ukatumia watu wengine, wataalamu wengine wakaandika, na wewe ukasoma kile walichokiandika ukasema, ah, ya hiki kiko sahihi au badilisha hapa. Kama kweli mnaandika katika uhusiano wa namna hiyo, wataheshimu kile unachokihitaji, hasa kama hakihusiani na ufundi. Kama kinahusiana na ujumbe, ukisema hapo umetumia msamiati au lugha au hii sentensi haiko vizuri hii, yule mtu atakusikiliza, atabadilisha. Umeona? Lakini ufundi ni kitu cha tofauti. Ngoja nikwambie, nikupe mfano, nitakupa mifano miwili. Mfano wa kwanza ni mfano wa Musa na Haruni. Musa alikuwa ana kigugumizi, alikuwa hawezi kuzungumza vizuri, ndivyo Biblia inavyomwelezea. Tena yeye mwenyewe anamwambia Mungu. Mungu alichofanya akampa msemaji, akamwambia si yuko ndugu yako Haruni? Umeona? Haruni alichokuwa anaenda kufanya, alikuwa anaenda kuwa msemaji. Musa anakuwa ndiye receiver wa ule ujumbe, yeye ndiye mpokeaji wa ujumbe kutoka kwa Mungu, na Haruni kwa sababu yeye alikuwa ana umbuji wa kusema, ana uwezo wa kuzungumza vizuri, Haruni ndiye aliyekuwa akifikisha ule ujumbe ambao Musa amepewa na Mungu. Kwa hivyo hiyo inaweza ikafanyika kwamba wewe unatafuta mwenzako ambaye ana uwezo, ana skills study za kuandika ule ujumbe na akakusaidia kuandika. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano mwingine ni waliotafsiri. Kama hamjajifunza kuhusu historia ya Biblia ya kutafsiriwa kwa Kiswahili, mjifunze. Na kitu ambacho nilijulishwa ni kwamba watafsiri wa awali wa Biblia toleo la awali la Kiswahili, miongoni mwao walikuwa ni watu Waislamu, kwa sababu pengine ya uwezo wao wa Kiswahili ulikuwa unahitaji kutafsiri. Kama unahitaji kutafsiri kwenda lugha nyingine, unahitaji mtaalamu wa hizo lugha mbili. Kwa hivyo, kwa pengine mtafsiri yule aliyekuwa amepatikana wakati huo alikuwa ni Muislamu na hakuwa mtafsiri wa Kikristo, na nadharia hiyo inasema kwamba ndiyo maana kukawa kunaonekana maneno yanayofanana na Waislamu. Kwa mfano kuna ile tafasiri ambayo Waislamu wameitumia sana kusema Yesu alikuwa Muislamu, alisali katika sinagogi, na kuna mtu amewasha mic, nimempata, ni Bwana Emmanuel, nimeizima. Ile tafsiri ambayo wanasema Yesu alikuwa Muislamu kwa sababu alisali katika sinagogi, na maana ya sinagogi ni nini? Msikiti wa Wayahudi. Umeona neno msikiti, lakini ukiangalia kwenye Biblia kuna maneno mengine ambayo yananasibishwa na Uislamu kama mashehe na kadhalika. Sasa je, waliharibu tafsiri? Hapana. Lakini kile walichokiandika mule kimeleta tafsiri nyingine kwa watu wengine kwamba inawezekana Yesu alikuwa namna hii. Kwa hivyo wametumika watu wa madhehebu mengine na imani nyingine kutafsiri, kwa sababu lengo lao lilikuwa ni kutafsiri. Sasa ushauri wangu kwako kama mwandishi, kama sio mwandishi mzuri lakini una ujumbe mzuri, unaweza ukatumia mtu mwingine. Ni vyema kutumia mtu ambaye ana imani sawa na ya kwako, kwa sababu hamtakuwa na ukinzani mkubwa sana kwenye kufanya hiyo kazi. Lakini pia kama hautakuwa na mtu wa imani yako ambaye anaweza kufanya kazi hiyo, ni sawa kwangu mie, ninafikiri ni sawa kabisa kupata mtu wa imani nyingine ambaye atasikiliza sauti yako vizuri na kuandika, hasa kama jina lako linaenda pale kwamba wewe ndio mwandika hilo, basi huyo mtu kweli awe ni mtu ambaye atakusikiliza na kuandika kile ambacho umekusudia kukiandika. Jamani, naomba tuendelee ili tumalizie kile ambacho nilikuwa nimekikusudia kwa siku ya leo.
Bila shaka mmejulishwa kwamba tutakuwa tunaendelesha warsha hizi kila Sabato muda huu kama huu wa leo. Kwa hivyo tutakuwa na namna bora ya kuendeleza mjadala huu. Sasa vipengele muhimu vya uandishi wa Kikristo. Unapoandika uandishi wa Kikristo, ni lazima ujumbe wako uwe ujumbe wa wazi na wenye lengo, kwamba una lengo gani unapoandika. Lengo lazima liwe dhahiri. Usiandike tu kwa sababu unaandika. Lengo liwe kwamba ni kumgusa mtu kiroho na kumuokoa yule mtu kiroho. Hilo ndilo swala ambalo linahitajika la kwanza. Uandike kwa uandishi ambao una lengo la wazi, ujumbe ambao una lengo la wazi. Kitu kingine cha muhimu ni hicho ambacho tumeshakisema tayari, kutumia maandiko ya Biblia kwa usahihi na kwa muktadha sahihi. Kutumia maandiko ya Biblia kwa usahihi kabisa na katika muktadha unaokubalika. Usitumie maandiko ya Biblia kwa muktadha ambao si sahihi. Italeta mkanganyiko kwa wasomaji na italeta mkanganyiko kwa watu katika Biblia. Watashindwa kuelewa Biblia maandiko yale ambayo umeyaeleza kwenye Biblia, muktadha wake halisi ni upi. Kitu kingine ambacho unatakiwa kukizingatia ni lugha iliyo rahisi kueleweka na yenye kugusa moyo. Jamani, hii nimeshaisema, naomba nirudie tena. Sio tu kuandika Yesu ni Bwana na Yesu atakuja tena kutuchukua kwenda mbinguni. Huo ni ujumbe ambao uko vizuri, lakini hakuna ufundi wowote kwenye kuandika ujumbe huo. Je, unajua kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Unaelewa ya kwamba kifo chake msalabani kinaweza kuosha dhambi zako zote? Unatambua ya kwamba Yesu atakuja tena? Yaani ni kama unazungumza, mtu anaposoma ule ujumbe wako anahisi kama unazungumza, unamwambia, unasema naye. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Kwa hivyo unaandika katika ujumbe ambao lugha rahisi na lugha inayoeleweka, lakini inayoweza kugusa moyo. Hayo ni mambo muhimu sana katika uandishi wa Kikristo. Jambo lingine la muhimu sana ni ushuhuda binafsi na hadithi zinazoelimisha, visa vinavyoelimisha. Kuwe na ushuhuda binafsi. Ni wangapi ambao wamesoma kitabu cha Homa ya Dunia? Nadhani Mchungaji Nyagori alikuwa ni mwandishi mzuri sana. Mtakubaliana na mimi kwamba alichokiandika ni dhahiri sana. Ni kitabu kidogo chenye lugha rahisi sana, lakini ambacho kinaweza kukukamata mawazo yako, fikra zako zote, na ukasoma na ukasoma tena na tena na tena. Umeona? Anaandika kwa lugha rahisi sana, lakini ambayo imetengenezwa kumshawishi mtu kuendelea kusoma. Sasa hivyo ndivyo ambavyo waandishi wa Kikristo wanapaswa kuandika. Ngojeni nikuambieni kitu. Ndiyo, kuna talanta ambazo tunapewa za kuandika. Hiyo ni talanta. Kuna wengine wanapewa, wana talanta hizo hawajaanza bado kuzitumia kiroho kwa lengo la Injili. Sasa hao ndio unaoweza ukawatumia kwamba wewe una ujumbe, hauna talanta ya kuandika, ukawatumia. Lakini kuna wengine wana talanta hiyo na wana ujumbe, kwa hivyo wanaweza wakaandika. Lakini ngojeni nikuambieni kitu kimoja. Unaposoma kitabu kama hicho ninachokisema cha Homa ya Dunia, kimeandikwa vizuri, hakiko hivyo kwa sababu aliyeandika basi ameandika tu. Hapana, aliweka nguvu ya kutosha, akakusanya mawazo yake vizuri, akajipangilia vizuri, ndio ukapata ujumbe huo. Sio kitu ambacho unaandika tu. Usije ukawaza kwamba utaandika kazi hiyo siku moja, siku mbili, mwezi mmoja imekamilika, umeandika kitabu kimetoka. Kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana kwenye uandishi wa Kikristo ni kwamba hadhira yako ni ipi? Kwanza, kabla ya hadhira, unaandika ujumbe huo utawafikiaje watu? Je, ni ujumbe unaopitia kwenye gazeti? Kama unaandika kwenye gazeti, kwa lazima tunaelewa kwamba ujumbe unaoandikwa kwenye magazeti ni ujumbe unaoandikwa kwa ufupi sana, lakini kwa lugha ambayo ni ya kuvutia pia. Kwa hivyo kama unaandika makala fulani kwenye gazeti, makala ya Kikristo kwenye gazeti, ni lazima uiandike kama mtu anayeandika kwenye gazeti, sio kama mtu anayeandika kitabu au kama mtu anayeandika jarida. Hapana. Kwa hivyo ni lazima uangalie wale wanaoandika makala katika magazeti au katika mitandao ambayo makala hayo yamekusudiwa kusomwa kama makala za kigazeti. Ni vizuri kuhakikisha kwamba unaandika ujumbe huo kwa namna ambayo yule mtu anayekuja pale anapata ujumbe huo kwa usahihi na kwa muda ambao unakusudiwa. Kama wewe unakusudia kupeleka makala kwenye gazeti, alafu makala yako ina kurasa 10, nani atakupa nafasi hiyo kwenye gazeti? Hautapata nafasi hiyo. Fupisha ujumbe wako, hakikisha kwamba ujumbe wako unagusa kile kinachohitajika, uende kwenye gazeti. Je, ujumbe huo umeukusudia ukaandikwe kwenye kitabu? Andika ujumbe huo kama ujumbe wa kitabu. Je, umekusudia ujumbe huo ukachapishwe kama makala ya kiutafiti? Hata wanathiolojia wana majarida yao wanayoandika makala za kitaalamu kabisa za kujadiliana na je, hicho ndicho unachokitaka kukiandika? Hakikisha kwamba unazingatia misingi ya uandishi kwenye eneo hilo. Nadharia unayoitumia, namna ya kukusanya data zako kama unahitaji kukusanya data, unaandika kwa ajili ya nini? Je, unaandika wimbo? Ni shairi unaloandika? Wimbo na mashairi yanahitaji watu wanaoandika sentensi fupi fupi na maneno yaliyokaa vizuri. Kama ni ushairi kuwe na vina. Mkiangalia nyimbo nyingi tunazoimba katika huduma zetu, katika ibada zetu, hazina vina na mizani. Mizani ipo, labda niseme mizani ipo, lakini vina haviko sawa kwa sababu yametafsiriwa na waliotafsiri hawakuzingatia swala la vina. Lakini ukisoma nyimbo hizo katika lugha ya awali iliyotumika kama ni ya Kiingereza, utaona kuna vina vimepangwa vizuri sana. Kwa hivyo kama unaandika wimbo, hakikisha wimbo huo umeandikwa pia, kwa sababu ndio ufundi unaohitajika. Na hili ni swala la muhimu sana kwa watunzi wa nyimbo wa Kiadventista. Hawazingatii hilo swala sana. Lakini unapoandika nyimbo vizuri, ukahakikisha unazingatia vile vina na nini na kadhalika, mtu anayependa ushairi akisikiliza au akisoma huo wimbo, hata kama hauimbwi anausoma, tayari unamuingia vizuri kichwani. Kwa hivyo, je, unaandika nini? Unaandika shairi, unaandika wimbo? Hakikisha unazingatia kanuni zinazohusika katika genre hiyo, katika eneo hilo katika utanzu huo wa kiuandishi. Ni vizuri kuzingatia swala hilo. Sasa nataka tumalizie warsha yetu siku ya leo kwa zoezi kidogo la kuandika. Kila mtu tafuta mahali, kama una kalamu na karatasi au una kompyuta yako au simu yako, kila mmoja ataandika. Nataka uandike haraka maneno yasiyopungua 50 mpaka 100. Yanaweza yakazidi hapo. Nitakupa dakika 5 tu. Hakikisha unaandika vizuri kama mwandishi ambaye sasa unataka kufikia hadhira yako vizuri, ile audience uliokuwa nayo, kwa ujumbe ambao uko vizuri sana. Sasa chagua kwanza, cha kwanza unachotakana kukifanya ni kuchagua somo au tukio lolote la kiroho linalokugusa wewe. Sio lazima uwe ni ujumbe ambao unauchukua moja kwa moja kwenye Biblia. Inaweza ikawa ni uzoefu wako binafsi wa maisha, kisa chako binafsi cha maisha, lakini unataka kiwaguse watu kiroho. Lengo lako ni kwamba kiwaguse watu kiroho. Kwa hivyo fikiria kuhusu tukio au ujumbe maalumu unaotaka kuuandika. Alafu kisha fikiria ujumbe huo, uandike sasa huo ujumbe kwa lugha ambayo ni nzuri, ambayo unasema nataka ujumbe huu waguse watu, mtu anayeanza kusoma aelewe. Kunradhi, sio lazima huo ujumbe ukamilike. Yaani unaweza ukawa ukaandika aya moja ambayo ni sehemu ya andiko refu ambalo ungeliandika. Kwa hivyo inaweza ikawa tu inaishia aya moja, lakini mtu akisoma hiyo aya anatamani kusoma aya nyingine ya pili inayofuata. Kwa hivyo fikiria ujumbe wako na uandike kwa lugha nzuri, maneno yasiyozidi angalau 150. Unaweza ukaanzia 50, 100 mpaka 150. Alafu baada ya hapo nitakupeni nafasi ya kusoma ujumbe hizo ili tusikilize kile ambacho umekiandika na tuseme kwamba kuna uzuri gani au hiki ambacho nakisema kinakufika vizuri. Nakupeni dakika 5 za kuandika. Tafadhali anza kuandika. Unaweza ukaandika kwa mkono, unaweza ukaandika hata hapo kwenye chat kama unahitaji kuandika hapo. Lakini hakikisha ukiandika kwenye chat unaandika aya nzima kabisa, ukiituma inakuja kama aya nzima ili visije vipande vipande.
Karibuni jamani, nitacheza muziki hapa kidogo au pengine nisifanye hivyo kwa sababu kuna watu wanapoandika wanahitaji utulivu sana. Nitakupeni dakika 5 za kuandika. Baada ya hapo tutaendelea. Emmanuel, karibu. Emmanuel Mogenge.
Asante, asante Bwana Filipo. Bahati mbaya network ilikata, kwa hiyo sikupata maelekezo vizuri, ndio naona narudi hewani na unakuwa unamalizia. Unaweza ukanisaidia kidogo maelekezo ya unachotaka tuandike?
Unaandika, fikiria kama wewe, jichukulie kama mwandishi wa Kikristo. Kuna ujumbe unaotaka kuufikisha kwa namna yoyote ambayo utachagua. Inaweza ikawa ni kisa binafsi unachotaka kuwapatia watu wengine, wasomaji wakisome kiwaguse kiroho, au unataka kuandika kitabu. Fikiria mada ya kile unachokiandika, alafu uandike kwa maneno yasiyopungua 50. Andika huo ujumbe wako kwa maneno yasiyopungua 50 na hakikisha unaweka ufundi wa kutosha sana katika hilo. Yaani utumie hiki tunachojifunza kidogo hapa leo, uhakikishe kwamba hiki ujumbe unaoandika utakuwa unaweza kukamata hisia za mtu na kutaka na kutamani kuendelea kusoma kile ambacho ninakiandika. Dakika 5 zitakuwa zinaonekana hapo kwenye skrini yako. Ikiwa utakuwa na swali lolote utanijulisha, nitakuwa hapa.
Jamani, muda umekwisha. Mnahitaji muda? Kuna mtu anahitaji muda dakika chache kidogo?
Lakini lazima kuwe kuna
Tuanze ambao tuko tayari.
Kama kuna wengine wanahitaji muda, nataka nijue kwanza. Kuna mtu anahitaji muda zaidi? Sawa sawa. Ehe. Karibuni. Nani angependa kuanza kutusomea kile ambacho ameandika?
Mimi naomba nianze.
Bado uko tayari.
Karibu Ibrahimu Ibare.
Asante. Mimi nimechagua mada ya uumbaji na nikaanza kwa kusema uumbaji ni tendo la kufanya kitu kije katika muonekano. Nikaendelea kwa kusema kwamba katika kitabu cha Mwanzo Biblia inatueleza wazi katika sura ya kwanza na sura ya pili kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi. Na Biblia imeenda mbali kuelezea namna gani katika siku ya kwanza, ya pili hadi ile ya sita Mungu alivyofanya vitu vyote vinavyoonekana katika dunia, na zaidi sana tunajifunza kwamba Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake. Biblia hii hii inathibitisha kwamba katika kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza kwamba kulikuwa na neno huko, na huyu neno alivifanya vyote katika yeye. Huyu neno alikuwa na Mungu. Hii inaendelea kuthibitishia kwamba Biblia ni sahihi na kwamba sisi tumeumbwa. Lakini hii haitoshi. Zaburi ya 24 yasema vyote ni mali ya Bwana. Wapendwa, shetani asitudanganye. Sisi hatujatokana na sokwe, bali tumeumbwa na Mungu. Na habari yangu ikaishia pale.
Asante sana. Bwana Ibrahimu, naomba nizungumze kidogo kuhusu kile ambacho umeandika. Umeandika vizuri. Tatizo ni kwamba ulichokiandika wewe umepresent facts. Sawa eh? Sijajua neno zuri sana la facts ni nini, lakini umetoa taarifa ya kile ambacho Biblia inasema, Biblia inasema, Biblia inasema. Sasa lengo kile ulichoandika ni kama umeandika kama mwanahabari, unatoa habari kwa mtu ambaye hajaisoma Biblia ili apate habari hiyo. Ujumbe wako sio mbaya, maandiko yako sio mabaya, lakini kuna kaufundi fulani sijakasikia. Tutazungumzia zaidi, ngoja tusikie wengine. Nani mwingine angependa kusema? Karibu ndugu Felix. Felix, anza tafadhali.
Okay, nashukuru. Umewahi jiuliza kuhusu maisha baada ya dhambi kufutika duniani? Ilikuwa swali ambalo lilitatiza mtima wangu kwa miongo mingi sana. Najua nawe umewahi kuwa katika mtanziko wa namna hiyo na ukawa na shauku kubwa ya kujua hatima ya maisha pasipo dhambi itakuwaje. Rafiki yangu, Mungu ni upendo na hiyo ndio tabia yake. Alipomuumba mwanadamu alitambua kuwa ataanguka katika dhambi. Hivyo akaandaa mpango kabambe wa kumtoa mwanadamu katika dimbwi la dhambi. Hapo ndipo tabia ya Mungu ya upendo ikadhihirika kwa kumtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo kufa kwa ajili yetu. Niishie hapo, muda ulikuwa hautoshi.
Asante sana. Umeandika vizuri sana ndugu Felix. Kuna kitu kimoja umekuwa nacho ambacho Ibrahimu hakuwa nacho sana sana hapo mwanzoni. Uandishi ambao unaanza na kumfanya msomaji ajiulize, aanze kufikiria, ajifikirishe kidogo, ni uandishi mzuri sana, kwa sababu unamfanya msomaji aendelee kusoma ili kuona kama kile anachokifikiria ndicho sahihi au pengine kama kuna jibu analolitafuta hilo jibu atalipata. Kwa hivyo uandishi wako uko vizuri hapo. Tatizo tu ni kwamba nilitegemea kwamba ungejenga maswali na kisa kidogo hapo kabla ya kufika mwisho, lakini mwisho ukafika mahali ukatengeneza hitimisho yani kama umemwacha huyu mtu kumbe ujumbe nilikuwa nafikiri kuna kitu hapa, lakini kumbe hakuna kitu. Lakini inawezekana pia ni kwa sababu ya muda kama ulivyosema. Lakini umeanza vizuri sana. Hapo mwisho umepresent also factual information, umeweka taarifa, ndio kile ambacho nilikizungumza kuhusu Ibrahim, lakini ni mwanzo mzuri sana. Huo mwanzo ni mwanzo mzuri sana. Sio lazima uanze na maswali, lakini lugha ambayo inamfanya msomaji wako ajiulize maswali hata yeye mwenyewe Inakuwa ni nzuri sana. Basi ngoja tuendelee kwa wengine, tutaendelea kujifunza pamoja. Nani mwingine yuko tayari? Elias naona au ni nani? Julius Mkana, karibu.
Na mimi nimeutuma hapo.
Sijajua kama mtandao utakuwa vizuri.
Tunakusikia.
Hello.
Sijajua kama mtandao utakuwa vizuri. Ndio.
Endelea tafadhali.
Ya, naamini kila mmoja naona nilichokiandika. Nimeandika kwamba namshukuru sana Mungu. Namshukuru sana Mungu amenitoa mbali. Bila yeye nisingekuwa hapa leo. Ilikuwa nife, lakini yeye amenifanyia njia. Ni uzoefu ambao ni mgumu kuusahau. Lugha haitoshi kuelezea. Nilikuwa nimekata tamaa, sina tumaini tena ya kuishi, nguvu zimeniisha, niko hoi taabani. Lakini katika hayo yote, jemedari wa vita Emmanuel alishuka na kuja kuniambia, mwanangu, amka, simama imara, bado na nafasi ya kuendelea kuishi, nenda kanitumikie. Hapa nimejaribu kuelezea jinsi ambavyo ninavyoweza kuanza kuandika ushuhuda binafsi. Asante.
Asante sana. Ushuhuda wako ni mzuri, lakini umekuwa very brutal kuelezea huo ujumbe. Yaani iko ni sawa na umempa mtu ugali na samaki wa kulumangia. Huo ugali unashuka. Yaani kuna ujumbe mzuri hapo unao, lakini lugha kidogo hapo inatakiwa uwe na lugha fulani ya kuvutia. Lakini umeanza vizuri pia. Ngoja tusikize wengine, tutakuwa na majumuisho ya pamoja. Ninawapa tu feedback haraka haraka kwa sababu sitaki kusahau kile ambacho kila mtu alikuwa ameandika hapo baadaye. Karibuni, kuna mwingine?
Ndio.
Karibu Julius.
Nimeandika nguvu ya maamuzi. Wakati nikiwa nimeazimia kumfuata Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi haikuwa rahisi, kwani nilifukuzwa nyumbani na gharama zote za shule hazikuendelea kutolewa. Ndipo changamoto ilipozidi kuwa kubwa, kwa kuwa ninamwamini Mungu aliweza kufungua njia, nikaweza kulipia gharama zote. Ashukuriwe Mungu. Unapofanya maamuzi, amini Bwana yupo nawe, usiogope, songa mbele kwa ujasiri mkubwa. Barikiwa. Asante.
Asante sana. Hapo ndugu yangu umetoa wito hapo. Nimesikia wito, lakini vizuri pia. Mwanzo mzuri, mwanzo mzuri. Ngoja tusikie mwingine naye tusikie anasemaje. Kuna mwingine?
Yes.
Karibu, karibu. Hello.
Hello.
Karibu, karibu.
Naam. Ndio, nimeandika kama ifuatavyo. Je, unajua jinsi Mungu anavyoweza kubadili uelekeo wa maisha ya mtu? Maisha yangu yamekuwa ni mfano bora kwa jinsi Mungu anavyoweza kubadili uelekeo wa mtu. Katika maisha yangu ya shule, hamu yangu kubwa ilikuwa ni kuhitimu masomo ya elimu ya juu na kuwa mtumishi wa serikali. Jambo la ajabu ni hili, nikiwa form 3, hamu yangu nilijikuta inabadilika ghafla kwa mguso wa kiroho wa Mungu katika maisha yangu. Ndipo hamu yangu yote ikahamia katika kumtumikia Mungu katika uchungaji, na sasa ninamshukuru Mungu maana ninaendelea na naelekea kuhitimu masomo yangu ya kichungaji kwa elimu ya juu. Mpendwa msomaji, jenga imani kwa Mungu pia. Haijalishi katika maisha yako unapitia mazingira gani, lakini Mungu anaweza kubadili maisha yako na yakawa mapya.
Asante, asante. Kuna ujumbe mzuri yaani kwa nyote ambao mmezungumza mpaka sasa hivi, wote kuanzia mwanzoni, kila mtu ana ujumbe, na hilo ni jambo la kwanza ambalo ni la muhimu sana. Kuna tofauti kidogo kwenye lugha ya kuwasilisha, na hilo ndilo ambalo tutaendelea kujifunza zaidi kadri tunavyoendelea kujifunza kwenye warsha hii. Aha, kuna mwingine, naomba nikaribishe wa mwisho kwa sababu muda umekwisha.
Hello. Hello.
Karibu, karibu ni wewe.
Asante. Nimeandika kuhusu malezi.
Nyakati tunazoishi zimejaa changamoto nyingi za malezi. Hivi umewahi kutafakari mambo ya msingi unayopaswa mzazi au mlezi kuyazingatia unapolea? Binafsi bibi yangu amenibariki sana kwa haya. Amenishauri kwanza kutenga muda maalumu wa kuwa na watoto kwa pamoja, lakini pia kila mtoto apate muda wake binafsi na mimi mzazi wake. Jambo lingine ameshauri kwamba watoto wanahitaji matunzo kwa maana ya mahitaji muhimu, lakini nisisahau kwamba lazima wapate vifaa vya kuchezea. Vifaa hivi ni muhimu na sio anasa. Lakini pia ameniambia mpende mwanao bila masharti, mtie moyo hata anapokosea ili awe jasiri, na kamwe usimlinganishe na watoto wengine katika kutenda kwao. Kila mtoto ni pekee. Lakini pia amesisitiza nizoeshe watoto kujitegemea na niwafundishe ulinzi binafsi wakimpa Mungu nafasi ya kwanza.
Asante. Asante, kuna ujumbe mzuri sana hapo na uandishi ambao unaenda vizuri pia. Kuna vitu vizuri vizuri ambavyo navipata kwa kila mmoja wenu. Asante. Na kwa sababu alishataja Bwana Emmanuel, nitakupa nafasi ya mwisho kabisa, tafadhali karibu.
Asante. Ya, mimi niliandika wajane wanalia, yatima nao wanalia, wageni wanateseka, kisa wezi kanisani, wamepora Mungu zaka, wewe na mimi pia ni miongoni mwao. Nikaendelea nikasema kwamba mara kwa mara nimetamani kuisikia sauti ya Yesu ikisema, vema mtumwa mwema, umekuwa mwaminifu kwa machache, nami nitakuweka juu ya mengi. Na nalipokuwa uchi, nalipokuwa na njaa, nalipokuwa kifungoni, nalipokuwa mgonjwa, ulikuja kuniona. Kwa nini je wengine watakataliwa? Au ni mimi pia ndio nitakayekataliwa? Nikaendelea kwa kuandika kwamba kwani zaka ni ya nani? Na zaka ni kwa ajili ya nani? Mungu amesema nimpe nani? Mbona kama nimempa mtu asiyestahili? Kwa kufanya hivi nimeshiriki uhalifu. Nikaishia hapo kwa kulingana na muda.
Sawa sawa. Asante sana. Sasa kuna jumbe nzuri sana ambazo mmezitoa. Niseme tu wazi kwamba mngeweza kuandika aya nzuri sana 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 ndani ya dakika 5, mngekuwa waandishi wazuri sana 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 kuliko ambavyo ningeweza kufikiria. Mngekuwa ni wataalamu sana. Ni vigumu kuweka mawazo pamoja na kuandika aya ya maneno 150 ndani ya dakika 5. Sio kazi rahisi sana, kwa sababu unapoandika utakachojifunza ni kwamba kama kweli utaenda kuwa mwandishi, utajifunza kwamba unaandika, unafuta, unaandika, unafuta, unaandika, unafuta, unabadilisha hapa, unabadilisha pale. Kwa hivyo ni process ya muda mrefu sana. Sio process ya dakika chache au dakika 2, hapana. Kwa hivyo kile ambacho mmekifanya wote, mmefanya kitu kizuri, ni mwanzo mzuri. Ukiwa na nafasi ya kukaa vizuri kuzingatia zile kanuni, unaweza ukatengeneza kitu zaidi. Kuna mtu wakati nilipokuwa naangalia, kuna mtu aliandika, niliangalia andiko fulani ambalo lina maneno haya. Ngoja ni kuonyesheni, tusome kwa pamoja kwa ufupi hapa. Katika safari ya maisha, Konrad. Katika safari ya maisha mara nyingi tunakutana na vikwazo visivyoeleweka, milima ya changamoto na bonde la majaribu. Wengi wetu pengine tunajikuta tukisitasita, tukijiuliza maswali yasiyo na majibu ya haraka. Je, ninapata wapi nguvu za kuendelea? Ni wapi nitapata faraja ya moyo wangu? Ni kweli maisha haya yana maana hata katika mateso haya? Ni rahisi kukata tamaa, hasa pale njia inapoonekana ndefu na giza linapozidi kuongezeka. Lakini katika giza la usiku kuna nuru inayoangaza, nuru ya tumaini kutoka kwa Mungu ambaye hakosi njia ya kutufariji. Yesu Kristo aliye mchungaji mwema anatembea nasi kila hatua ya safari, akiwa tayari kubeba mizigo yetu na kutufuta machozi. Anatuita tusimame imara, tukiamini kwamba milima ya leo ni ushuhuda wa ushindi wa kesho. Usikate tamaa, kwa maana Bwana ameahidi kuwa mwamba wetu, ngome yetu na msaada wetu wa karibu katika taabu. Je, uko tayari kushika mkono wake leo na kuanza safari mpya ya imani na ushindi? Hebu tuendelee pamoja tukichunguza jinsi neema na upendo wake vinavyoweza kubadili maisha yako kwa njia usizotarajia. Sasa huu ni ujumbe ambao umeandikwa kama sehemu ya awali tu ya kumwandaa msomaji kusoma ujumbe wenyewe, kwamba unampa maswali, unampatia maswali na unampatia kwamba kuna, unamjulisha kwamba kuna majibu, lakini akisoma zaidi majibu halisi yanapatikana. Kwa hivyo ni ujumbe ambao unamkamata yule mtu na unamfanya yule mtu ajiulize maswali, na kadri anavyoendelea kusoma anaona kwamba kuna maswali yanayoongezeka na majibu yanayopatikana zaidi. Huo ndio uandishi ambao tutaendelea kujifunza zaidi namna ya kuandika. Lakini kitu ambacho tunajifunza ni kwamba wakati unapoandika usitumie lugha tu ya moja kwa moja. Unatakiwa utumie lugha ya picha. Kuandika kwa lugha ya picha ni kutumia misemo, nahau na vitu vingine vingi ambavyo vinakuwezesha kujenga mawazo ya picha katika mawazo ya msomaji wako, na ile ndiyo inayomsaidia kuzama katika andiko lako. Kwa mfano, nilipata tabu sana nilipokuwa mdogo. Maisha yangu yalikuwa ya shida sana. Nikabaki kama mtu ambaye ananing'inia katika mwamba mrefu, asijue ni nani wa kumwokoa. Nimetumia lugha ya picha hapo. Nimetumia lugha ya picha kwa kumweka mtu ambaye ananing'inia kwenye mwamba, ameshikilia mahali na anajaribu kujiokoa lakini hawezi. Yule mtu anayesoma anapata picha hiyo na tayari inamjenga zaidi na inamjengea hamasa zaidi ya kuendelea kusoma. Anaposoma anamuona yule mtu ambaye ananing'inia pale kwenye ule mwamba. Sasa hiyo ndio lugha ya picha. Kuna namna tofauti tofauti za kuandika hivyo, za kuandika ujumbe unaojengeka hivyo. Tutaendelea katika somo letu linalokuja, tutaingia kwa kina zaidi na kufanya mazoezi zaidi na kujaribu kuelewa zaidi kile ambacho tunakifanya. Ushauri wangu ni kwamba endeleeni kujifunza. Tafuta kitabu ambacho cha Kikristo ambacho unakisoma unasema hiki kitabu kimeandikwa vizuri sana. Hiyo itakuwa ni kama homework kwa ajili ya wiki ijayo. Kitabu ambacho unasema hiki kitabu kimeandikwa vizuri. Na wiki ijayo utakuja kutusomea kitu kidogo ambacho kimeandikwa hapo, utuambie ni kitu gani unachokipenda zaidi humo. Lakini kitu kingine, jaribu kuandika kitu ambacho kinafanana hiyo. Sasa una nafasi kubwa ya kutosha kuandika aya moja kwa uzuri, kwa namna yoyote ile ambayo unadhani unaweza ukaandika. Kwa hivyo kwa wiki ijayo tukija hapa, cha kwanza tutaanza na hicho. Utatuambia kuhusu kitabu ambacho umekisoma, hata kama hujakisoma kitabu kizima, lakini ambacho unasema hiki kitabu kimeandikwa vizuri sana, huyu mtunzi hapa kwa kweli mwandishi mzuri sana. Alafu baada ya hapo tupatie aya yako ambayo umeiandika vizuri, unasema hii ni aya ambayo ninadhani nimetumia ujuzi wangu wote katika kuandika, ninadhani hii aya iko vizuri. Alafu tutashauriana baada ya hapo. Uzuri, kitu kimoja cha msingi ambacho nataka mkielewe pia ni kwamba uandishi mzuri unahitaji muda na mazoezi ya kutosha, na utakachokiandika cha kwanza hakitakuwa kizuri kama ambacho utakiandika baada ya hapo na kile utakachoandika baada ya hapo. Kwa hivyo ni kama mtu anayekua. Kwa hivyo wala usije ukakatishwa tamaa. Kama kweli una nia ya kuwa mwandishi mzuri, utakuwa mwandishi mzuri. Semina zetu hizi zitajiwekeza zaidi katika uandishi na uhariri, hivyo vitaenda kama sambamba kidogo, kwa Kwa sababu ukishajua uandishi mzuri basi utajua pia na kuhariri matini ambazo zimeandikwa. Lakini baada ya hapo, kitu ambacho dada Grace alihitaji pia tujifunze kitakuwa ni masuala ya tafsiri. Kutafsiri matini ambazo zimeandikwa kwenye lugha nyingine ambayo unaielewa kwenda kwa lugha nyingine ambayo pia unaielewa. Kwa hivyo hilo tutaliendea baada ya hapo. Lakini kwa sasa angalau kwa wiki hizi mbili tatu tutajikita zaidi katika uandishi, namna ya kuwa mwandishi wa Kikristo, mwandishi mzuri wa Kikristo. Sijui kama kuna swali la muhimu sana ambalo tunaweza tukalijibu sasa hivi. Kuna mtu ambaye ana swali ambayo anasema hili swali hili kabla hatujaondoka, naomba tujaribu kupata majibu kidogo. Alright, hakuna. Dada Grace, una kitu cha kusema au tuhitimishe?
Iko sawa kabisa, yani nashukuru sana. Hata mimi sikujua kuna mambo mengi ya kujifunza kiasi hichi, na kwa kweli umejitayarisha sana, yani ni shukrani nyingi. Alafu kama watu wana muda wakisome kile kitabu Counsel for Writers na nini, wanaweza wakakisoma, lakini hakitawasaidia sana kama hii semina. Nashukuru sana, wewe endelea, labda utafunga kwa ombi.
Asante sana. Basi kama kuna mtu ambaye anaweza kutufungia kwa ombi, iwe tu ni mic ambayo haina kelele, tukaribisha. Nadhani Bwana Felix, mic yako ilikuwa iko vizuri, tafadhali tufungie semina yetu leo kwa ombi.
Okay, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa wingi na upendo na fadhili katika maisha yetu. Asante kwa kutupatia wasaa wa kuwa na semina hizi nzuri ambazo zinatuhamasisha katika suala zima la uandishi. Kwa namna pekee sana tunaweka mikononi mwako Msemini Shadimwe anayetupatia habari hizi. Mbariki, mpatie maarifa ambayo atatupatia, ambayo yatakuwa msaada mkubwa kwetu, na haya maarifa tunayoyapata, mfalme wa amani, tukayafanyie kazi ili watu wengi wakakufahamu wewe kupitia maandishi yetu ambayo tutakayofanya. Muda huu mzuri tunajikabidhi mikononi mwako, endelea kutulinda, endelea kuwa pamoja nasi mpaka tutakapokutana tena wakati mwingine, tutalisifu na kulihimidi jina lako. Hivi ndivyo tuombavyo kupitia jina la mwana pekee Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amina.
Haya jamani, asanteni sana.
Amen. Amen.